Reading of the Word.
Kusomwa kwa neno kwa ajili ya ibada ya kumalizia. Sababu yangu ya kuwaomba msimame wakati wanapoimba bendera iliyopambwa kwa nyota, mnasimama, sivyo?
For the closing service, the reason I asked you to stand, when they play the Star Spangled Banner, you stand, don't you?
Basi kwa nini msisimame kwa ajili ya neno la Mungu?
Now, why not for the Word of God? It's a respect.
Ni heshima. Sasa katika kitabu cha Kutoka mlango wa 12 kuanzia kwenye kifungu cha 12, ningependa kusoma sehemu ya maandiko, kifungu cha 12 na 13.
Now, over in the book of Exodus, the 12th chapter, beginning at the 12th verse, I wish to read a portion of Scripture, the 12th and 13th verse.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wote wa kwanza katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu.
For I will pass through the land of Egypt this night, and will smite the firstborn in the land of Egypt, both man and beast, and will execute judgment. I am the Lord.
Mimi ndimi Bwana.
And the blood shall be unto you for a token upon the house where you are.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
And when I see the blood, I will pass over you. And the plague shall not be upon you to destroy you when I smite the land of Egypt. My subject is the token.
Somo langu ni ile ishara.
Let us bow our heads now.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu sasa.
And in his stillness of this sacred moment, before approaching him in prayer,
Na katika utulivu wake wa wakati huu uliowekwa wakfu, kabla ya kumkaribia yeye katika maombi, je, kuna haja ambayo ungependa Mungu ajibu alasiri ya leo?
is there a request that you'd like God to answer this afternoon?
Inueni tu mikono yenu kama mnazo, na uwazie moyoni mwako kile unachotaka akufanyie.
Just lift up your hands if you do, and think down in your heart what you want to do. Anywhere in the building, just think what you want to do.
Popote kwenye jengo, wazia tu kile unachotaka akufanyie.
Our Heavenly Father, Thou art an unchangeable God, and we pray that you will answer our prayers this afternoon as we are holding our hands.
Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu asiyebadilika, nasi tunaomba ya kwamba wewe utayajibu maombi yetu alasiri ya leo, huku tumeshikana mikono, na wewe unatambua kwamba mikono yangu imeinuliwa pia, na haja yangu nitaifanya ijulikane wazi, Bwana, hiyo ni kwamba utamponya kila mtu humu ndani leo hii, uokoe kila mmoja aliyepotea.
Thou dost notice that my hands are up too. My request, I'll make it known publicly, that is, Lord, that you'll heal every person in here today. Save every lost one. Now you said if you'd ask the Father anything in my name, I'll do it.
Sasa wewe ulisema ukimwomba Baba lolote katika jina langu nitalifanya. Sasa Bwana, tusaidie pamoja kuamini kama kundi moja la watu, la watoto wanaoamini.
Now, Lord, help us together to believe as a unit of people, of believing children. Speak through thy word, for thy word is truth.
Nena kupitia neno lako Bwana. Neno lako ni kweli.
Bless our hearts.
Ibariki mioyo yetu.
We thank you for this meeting.
Tunakushukuru kwa ajili ya mkutano huu.
We thank you for Brother Grant
Tunakushukuru kwa ajili ya ndugu Grant na kwa ajili ya wafanyakazi wake wote na makanisa yote na watu, na kwa yote ambayo wewe umetutendea Bwana.
and for all of his workers and all the churches and people, for all that you've done for us, Lord. We're grateful.
Tunakushukuru wewe. Baba, huenda kuna wengi wetu hapa ambao hatutaonana mmoja na mwenzake tena sasa mpaka tuweze kuonana upande ule mwingine.
Father, there may be many of us here will never see each other again until we see on the other side. This may be the last service we put together.
Huenda hii ikawa ndiyo ibada ya mwisho ambayo tutapata kukaa pamoja katika dunia hii.
May the Holy Spirit come. Bless us together.
Jalia Roho Mtakatifu aje na kutubariki pamoja, atupe haja zetu.
Minister to us our needs. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen. You be seated.
Mwaweza kuketi. Nina kijipande kidogo cha karatasi hapa, nimeandika baadhi ya maandiko na mambo madogo.
I have a little tablet of paper here. I write out some scriptures.
Ilikuwa kwamba ningeweza kukumbuka akilini mwangu, bali nimepita tu 25, mwajua, hiyo ni mara ya pili.
Little things used to be I could remember it in my mind. But I just passed 25, you know.
Na basi sikumbuki jinsi nilivyokuwa nikifanya, na mengi yamefungamana kwenye mikutano na kadhalika, na mengi sana ya kufanya.
That is the second time. And then I don't remember like I used to, and so many wound up in the meetings and things, and so much to do. Our subject this afternoon is the token.
Somo letu alasiri ya leo ni ile ishara.
Our scene opens in Egypt.
Onyesho letu linafunguka huko Misri. Ni picha kuu hapa sasa, ninawatakeni nyote kuiona na muwe tu na kicho mwezavyo.
The great picture here now, I want you all to see it and just be as reverent as you can. Egypt is a place of the scene, and the time of the scene is just at the beginning of the
Misri ndipo mahali pa tukio, na wakati wa tukio ni mwanzoni tu mwa Kutoka.
And now it's a type of today shown as we are also facing another exodus.
Na sasa ni mfano wa leo hii ulioonyeshwa, kama vile sisi pia tunakabili kutoka kwingine.
God bringing Israel out of Egypt to the promised land was a type of Christ bringing the bride out of the church to the promised land.
Mungu akileta Israeli kutoka Misri kuja kwenye nchi ya ahadi ulikuwa ni mfano wa Kristo akimtoa bibi harusi kutoka kwenye kanisa kuingia katika nchi ya ahadi.
We are in another exodus.
Tuko kwenye kutoka kwingine.
Now, if you'll study the scripture, we just have time to hit the high spots of it.
Sasa kama utachunguza maandiko, tuna muda tu wa kugusia sehemu muhimu za hilo.
That's true.
Hiyo ni kweli.
We are as God brought a nation out of a nation, God will bring the bride out of a church.
Sisi ndio kama vile Mungu alivyolitoa taifa kutoka katika taifa, Mungu atamtoa bibi harusi kutoka kwa kanisa. Bibi harusi ataitwa kutoka kwa makanisa yote.
The bride will be called from all the churches. It'll be the elected of God will be brought out.
Atakuwa ni mteule wa Mungu atakayetolewa.
And we're on the verge of that exodus right now.
Nasi tuko kwenye ukingo wa kutoka huko sasa hivi, kwa kuwa tuna kila thibitisho la kimaandiko kwamba tumesimama hapo.
For we have every scriptural proof that we're standing. Now, I know that's been said a lot of times.
Sasa ninajua hayo yamesemwa mara nyingi, bali ewe rafiki yangu, siku moja litasemwa kwa mara ya mwisho.
My friend, one time it'll be said for the last time, time will fade into eternity.
Wakati utatoweka kuingia katika umilele.
He's coming to take a bride out of a church.
Wakati huo yeye anakuja kuchukua bibi harusi kutoka kwa kanisa.
The token was the thing that made the difference
Ishara ndiyo kitu kilicholeta tofauti kati ya Misri na Israeli, hayo mataifa mawili.
They were all human beings,
Wote walikuwa ni wanadamu, lakini wote wameumbwa na Mungu, wote ni kazi ya mkono wa Mungu. Ila tofauti wakati adhabu ya kifo ilipopitishwa, tofauti kati ya uhai na mauti ilikuwa ni ile ishara.
And so
Na ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake mwana wa Mungu, wakati atakapomtoa bibi harusi kutoka kwa kanisa, tofauti itakuwa ni ile ishara. Sasa nyinyi sikilizeni kwa makini alasiri ya leo na muone kama hiyo si kweli. Ishara itakuwa ndiyo tofauti. Hapana budi kuwepo na tofauti. Mungu anaenda kuuhukumu ulimwengu siku moja. Kama ningaliuliza watu wa Katoliki ni kwa nani yeye atauhukumu, ni kitu gani atakachouhukumu ulimwengu kwacho, wangalisema kanisa. Kanisa gani? Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki ipi? Yapo kadhaa. Wamethodisti wangesema kwa la Methodisti, Wabaptisti wako nje. Basi kama ukiuhukumu kwa kanisa la Kibaptisti, wengine wote wako nje. Wapentekoste wanasema kwa la Pentekoste, basi hayo mengine yako nje. Unaona, ingekuwa mchafuko mwingi sana unaochanganyisha sana akili kuwazia jambo kama hilo. Bali Mungu alikuwa na njia hapa ambayo alisema alikuwa anaenda kutumia kuihukumu dunia, si kwa kanisa Katoliki, si kwa kanisa la Kiprotestanti, bali anaenda kuuhukumu ulimwengu kwa Yesu Kristo, naye Yesu ni Neno. Kwa hiyo hapo inarudi kwenye Biblia tena. Mnaona, atauhukumu ulimwengu kwa Biblia, nayo Biblia ndiyo kitabu cha Mungu cha hukumu ambacho ni ufunuo mkamilifu wa Yesu Kristo, ambacho hakuna kitu kingine kinachoweza kuongezwa wala kuondolewa kwake. Adhabu ya kufanya hivyo ni jina lako kuondolewa kutoka kwenye kitabu cha uzima. Dumu tu moja kwa moja ndani ya kitabu na umwombe Mungu atufanye sehemu ya hicho. Sasa tunaona ishara. Ishara ni nini? Ishara ni ushahidi wa gharama iliyolipwa, ndiyo ishara. Kama tu vile usafiri wa gari moshi na mabasi, tunachukua fedha zetu na kuenda kwenye stesheni. Sasa unaona, kampuni ya basi hairuhusiwi katika sehemu ambazo ishara zinatumiwa, hawaruhusiwi kuchukua fedha, hawawezi kuchukua fedha, inahitaji ishara, tuseme ndege na mengine. Unaenda mahali fulani, kaunta ya kununulia na kununua kutokana na pesa zako ishara kadhaa, ishara hii fulani, nayo ishara hii ni ushahidi kwamba nauli yako imelipwa. Una haki kuabiri meli hiyo, kuabiri ndege, kuabiri basi au chochote kile, mradi tu unashikilia ishara hiyo kuonyesha kwamba nini, kwamba safari yako imelipiwa. Sasa kumbukeni jambo hilo, msilisahau. Mwanakondoo aliyechinjwa wa Israeli alikuwa ndiye matakwa ya Mungu. Yehova alihitaji mwanakondoo aliyechinjwa mbadala asiye na hatia, kama ambavyo tumekuwa tukipitia katika juma ambalo limepita sasa, kwamba Mungu anapofanya uamuzi kamwe haubadilishi. Naye alifanya njia. Kitu chake cha kwanza alichofanya wakati mwanadamu alipokuwa ameanguka, ilimbidi yeye kumtengenezea njia ya kurudi. Kama kweli alitaka kumkomboa, ndipo yeye akafanya uamuzi kwamba alimkomboa mwanadamu kwa damu ya yule asiye na hatia. Naye daima amefanya jambo lilo hilo, hajalibadilisha kamwe. Hakuna mahali ambapo Mungu atawahi kukutana na mwabuduo ila tu chini ya damu. Hapo ndipo mahali pake pa pekee. Tunajaribu kumfanya akutane chini ya theolojia yetu, chini ya dhehebu letu, chini ya mifumo yetu ya elimu. Wengine wamejenga minara na wengine wakajenga miji, Babeli na mnara wa Babeli na namna zote za vitu mbalimbali, bali ingali inabaki, Mungu hukutana tu na mwabuduo wa kweli chini ya damu. Kamwe habadilishi hiyo. Hatuwezi kuwa Methodisti sisi sote, hatuwezi kuwa sote wa Pentekoste, hatuwezi sote kuwa hiki, kile au kinginecho, hatutakubaliana. Lakini nikimjia mtu, acha awe ni kasisi wa Katoliki au chochote alicho, akiwa chini ya damu hiyo, sisi ni ndugu. Sijali mahali alipo, mradi tu yuko chini ya hiyo damu. Sasa Mwanakondoo aliyechinjwa wa Israeli alikuwa ndiye aliyehitajiwa na Yehova, nayo damu ilikuwa ndiyo ishara ya kwamba kazi ilikuwa imefanywa. Mungu alihitaji kwa ajili ya ukombozi kutoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi, alihitaji mnyama aliyechinjwa. Naye mnyama huyo ni sharti awe na damu ya mnyama aliyekufa, sharti iwekwe juu ya kizingiti na juu ya mlango, na hiyo ilisimama kwa ajili ya ishara ya kwamba kile ambacho Yehova alihitaji kilikuwa kimetimizwa. Mnaona sasa, mwanakondoo si aliyekuwa ishara, damu ilikuwa ndiyo ishara. Sasa uhai ulikuwa umetoka ndani ya kafara hiyo, na sasa damu ilikuwa ndiyo ishara. Amri zake zilikuwa zimetekelezwa. Damu ilisimama kwa ajili ya ishara, ushahidi kwamba mwaminio huyu alikuwa ametenda hasa kile kilichohitajika. Hiyo ndiyo ilikuwa ishara. Vema, kumwona mwaminio huyo akiabudu, basi alitambulishwa na kafara yake. Unaona, hii hapa nyumba, naye mwabuduo, ni kitu gani kilichohitajika? Chinja mwanakondoo. Kwenye siku ya 14 baada ya kuwekwa, dume asiye na waa, Israeli yote itamchinja, na damu itatwaliwa na hisopo na kuwekwa kwenye kizingiti cha mlango. Pia jambo jingine, hiyo hisopo ilikuwa tu ni mmea wa kawaida. Hisopo maana yake imani yako. Mtu fulani anajaribu kuwa na imani ya kimbinguni. Hiyo ndiyo sababu unakosa uponyaji wako. Imani ni kitu cha kawaida tu. Unayo imani kuja kanisani, unayo imani kutembea huko nje, unayo imani kuwasha gari lako, unayo imani kula chakula chako cha jioni. Hivyo ndivyo ilivyo, imani ya kawaida tu. Sasa kuweka damu iliwekwa na hisopo, ambao ni mmea wa kawaida tu unaomea mahali popote Palestina, ukionyesha kwamba imani ambayo kwayo damu inafaa kuwekwa si kitu fulani cha juu ambacho inakubidi kuwa na kila namna ya digrii za udaktari kulifanya. Ni ya kawaida tu, imani ya kila siku kumwamini Mungu. Unaona, iweke damu kwa imani na hisopo. Sasa mwabuduo basi akionekana chini ya damu hii, ilionyesha kwamba alikuwa ametekeleza amri ya Yehova, naye alitambulishwa. Ishara ilionyesha alitambulishwa na mwanakondoo aliyechinjwa ambaye Yehova alihitaji. Kazi ilikuwa imefanywa. Ni mfano mkamilifu jinsi gani leo hii wa Kristo na mwaminio. Ishara ikionyeshwa kwa mwaminio, basi hiyo inaonyesha kwamba imekubalika na kazi imefanywa. Halafu damu ilikuwa ni ishara ya utambulisho, damu yenyewe. Mnyama alitokwa damu akafa, nayo damu yake ilikuwa ukutani. Sasa uhai wa mnyama uliokuwa ndani ya damu, na uhai umo katika damu, tunajua hilo. Biblia ilisema hivyo, nayo sayansi inathibitisha hilo. Uhai umo katika damu. Kwa hiyo basi, wakati huyo mnyama alipouawa nao uhai ukavunjwa kutoka kwa mnyama huyo, damu hiyo ilibidi iwe ni kemia ya damu kusimama kwa ajili ya ishara, kwa sababu uhai uliokuwa katika damu haungeweza kurudi juu ya mwaminio, kwa sababu ulikuwa ni uhai wa mnyama. Basi uhai wa mnyama na uhai wa mwanadamu ni tofauti kabisa. Hakuna chochote ndani yake hata kidogo. Chukua damu ya mnyama na kuweka ndani yako, utakufa. Kwa hiyo unaona, sisi ni uhai tofauti katika damu ya mnyama, tofauti na ulio katika damu ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anayo nafsi, mnyama hana nafsi. Ndipo sasa basi damu yenyewe, elewa sasa, kemia nyekundu, kemikali za damu ilibidi zisimame juu ya mlango kama ishara kwamba mwanakondoo alikuwa amekufa. Sasa kwa sababu uhai wa mwanakondoo usingeweza kurudi juu ya mwanadamu mwabuduo, bali leo hii hiyo ilikuwa tu ni mfano. Leo hii si kemikali ya damu ya Bwana Yesu mwanakondoo wetu, bali ni uhai uliokuwa katika damu ambao ni Roho Mtakatifu. Unarudi na ndiyo ishara kwamba tumekubali na kufanya hasa kile Mungu alichotuambia kufanya. Halafu basi, kwa kuwa na ishara, tunatambulishwa na kafara yetu kikamilifu. Sioni jinsi ambavyo kitu chochote zaidi kingeweza kuwa wazi zaidi. Mnaona?
Njia ya pekee ambayo mtu yeyote angeweza kujua kwamba nyumba hiyo ilikuwa pia chini ya damu, kwa sababu kemia ya damu ilikuwa kwenye milango. Walipitia, malaika wa mauti ilibidi aangalie na kuona damu. Sasa tena ilikuwa ni mfano wa Roho Mtakatifu. Sasa unaona, damu halisi ya Yesu isingeweza kuja juu ya kila mmoja wetu kwa sababu alikuwa tu na kiasi fulani cha damu mwilini mwake, na ilidondoka kutoka kwa mwili wake ikaanguka ardhini miaka 2000 iliyopita, bali haikuwa iwe kwa ajili ya ishara. Uhai uliokuwa katika damu ulikuwa ndiyo ishara. Sasa nitawathibitishieni kwa dakika moja kwa Biblia. Ndiyo ishara ambayo inafaa kuja juu ya kila mmoja wetu kuonyesha kwamba tumetambulishwa na kafara yetu na tumetekeleza amri ya Yehova. Petro alisema kwenye siku ya Pentekoste, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote walio mbali, wale wote ambao Bwana Mungu wetu atawaita. Unaona, sio tu kuwaonyesha wao, wote wale ambao Bwana atawaita. Wapo wengi wanaodhani kuwa wameitwa, lakini wote Bwana awaitao, wale aliotangulia kuwajua aliwaita, wote aliowaita aliwahesabia haki, wote aliowahesabia haki amewatukuza. Tayari jambo hilo limetimizwa. Ndipo basi unapomchukua mtu ambaye haamini kwamba Roho Mtakatifu ni wa siku hizi, unaona kile wanachofanya. Wanaikana ishara ambayo ndiyo alama hasa ya wewe kuunganishwa na kafara yako. Mnaona ninachomaanisha? Ni rahisi sana kama ukiiangalia tu katika njia ambayo Mungu ameiandika. Sasa damu ilitubeba na sisi tulikuwa, inaonyesha mfano wa Roho Mtakatifu ambao ni uhai. Sasa uhai wa mnyama usingeweza kurudi ndani ya mwanadamu kwa kuwa hazingepatana. Uhai wa mnyama hauna nafsi ndani yake. Uhai wa mwanadamu una nafsi. Mnyama hajui kuwa yuko uchi, hajui tofauti kati ya mema na mabaya. Yeye ana nini tu? Anayo roho bali si nafsi. Sasa kumbukeni, sasa nafsi ni asili ya roho bila shaka. Sasa angalia, lakini basi wakati uhai wa kafara yetu Yesu Kristo, wakati damu yake ilipomwagwa, alikuwa ni Mungu aliyefichwa ndani ya mtu mmoja. Sasa alishuka chini kutoka kwa Yehova ili kujitambulisha mwenyewe kama mwanadamu, kujitwalia mwenyewe umbo la mwanadamu ili kututambulisha na yeye. Yeye alikuwa ndiye mwanakondoo wa Mungu, na ndani yake ambapo damu. Sasa ninajua mtu fulani anasema, je, alikuwa ni damu ya Kiyahudi? Unawasikia Wayahudi wakisema hivyo. Hakuwa ni damu ya Kiyahudi na wala hakuwa damu ya mataifa. Yeye alikuwa ni damu ya Mungu. Hakuwa na ya Kiyahudi wala hakuwa Myahudi wala mataifa. Alikuwa ni Mungu. Bikira atachukua mimba. Sasa ninajua wengi wenu enyi watu na Waprotestanti wanafikiri ya kwamba yai lilikuwa la Mariamu, nayo himoglobini ambayo hutoka, uhai hutoka kwenye seli ya damu, kwa sababu kuku anaweza kutaga yai bila ya kuwa na ndege wa kiume, halitaanguliwa kwa maana halijarutubishwa. Uhai hutoka kwa damu ambayo hutoka kwa jinsia ya kiume. Lakini katika kisa hiki hakukuwa na jinsia ya kiume. Kwa hiyo uhai katika damu ilibidi itoke kwa Mungu pekee, na yeye aliumba seli ya damu katika tumbo la uzazi la Mariamu. Mungu mwenyewe, muumba mwenyewe, aliumba seli ya damu. Sasa angalia, wanasema vema, ulikuwa ni mwili, Mariamu alikuwa na yai. La, Bwana, hakuwa, hakuna yai. Kama lilikuwa ni yai, huwezi kupata mbegu ya kiume bila ya msisimko. Na kama yeye mwanamke alikuwa na msisimko, unamfanya Mungu kufanya nini? Je, aliumba yai na damu pia? Hivyo ndivyo alivyokuwa hasa. Tulimgusa Mungu, Biblia ilisema.
Timotheo wa kwanza 3:16. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, tulimgusa kwa mikono yetu. Huo mwili ulikuwa Mungu. Hakika ulikuwa. Alikuwa ni Mungu kote katika umbo la mwanadamu. Sasa tunaona katika hili kwamba seli hiyo ya damu ikivunjwa, hiyo ilimwachilia Mungu. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake, ambapo hakuna mwingine angaliweza kufanya hilo, hakuna kitu kingine kingaliweza kufanywa. Ilihitaji hiyo damu takatifu mwenyewe. Ilibidi Mungu ashuke na kufanyika mwanadamu apate kuwajibishwa na sheria yake mwenyewe. Kama Yesu alikuwa tu ni nabii, mtu aliyetengwa na Mungu, basi Mungu si mwenye haki. Kama ningaliweza kusema acha ndugu Grant afe kwa ajili ya dhambi fulani ambayo Bili anapaswa kufa kwa ajili yake au kitu kingine, adhabu fulani, hiyo isingalikuwa ya haki. Kama ningalimfanya mvulana wangu kufa kwa ajili ya adhabu ambayo mimi mwenyewe nilitangaza, bado si haki. Lipo jambo moja tu la haki ambalo ninaweza kufanya, hilo ni kuchukua mahali pake ikiwa ninataka kumwokoa. Naye Mungu ilibidi afanyike mwili ili kwamba aweze kuchukua mahali pa mwenye dhambi. Mungu akidhihirishwa katika mwili si kitu chochote pungufu ya Mungu mwenyewe. Sasa huyu hapa alikuwa akidhihirishwa katika mwili kuondoa dhambi za ulimwengu, naye alijitambulisha mwenyewe ndani yetu ili sisi tuweze kutambulishwa ndani yake. Unaona kusudi lake? Sasa tunaona utambulisho wetu na kafara yetu, uhai wa kafara ndani yetu ambao ni Roho Mtakatifu. Wakati seli hiyo ilipovunjwa, ilimwachilia Mungu, ilimwachilia Mungu kwamba yeye alikuwa amewatakasa watu kwa damu yake mwenyewe na kumweka Mungu ndani ya mwanadamu tena. Mungu ndani yako, uzima wa milele. Na msomi yeyote wa Kiyunani anajua kwamba neno hilo uzima wa milele linatokana na neno zoe, zoe, ambalo linamaanisha uhai wa Mungu mwenyewe. Hiyo ni kweli. Njia ya pekee ya kuweza kuwa na uzima, kuna aina moja tu ya uzima wa milele, na huo ni uhai wa Mungu mwenyewe ndani yako. Unaona, ndipo una uzima wa milele kwa sababu yeye ndiye wa milele wa pekee aliyepo, nasi ni sifa za mawazo yake kabla ya kuwepo hata na msingi wa ulimwengu au chochote. Haya yote ni mawazo yake tu, nasi ndiyo dhihirisho la mawazo yake ya kile kilichokuwa. Basi ilimbidi kushuka chini ili kuondoa dhambi. Hakuna mwingine angaliweza kufanya hilo. Hakuna aliyestahili kufanya hilo. Hakuna aliyeweza kulifanya isipokuwa yeye, na yeye alifanya hivyo. Ndipo basi wakati uhai huo ulipoachiliwa kutoka kwa mwili huo, mtu ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu, nguvu zake za uumbaji zilimjengea jengo, kama vile kontrakta yeyote alijenga jengo ambalo alihamia mwenyewe. Mungu alifanya hilo. Halafu basi, wakati uhai huo ulipochukuliwa, ile damu, kemia yake ikamwagwa juu ya nchi, kama tu vile ya Habili mwenye haki ilivyomwagwa juu ya nchi.
But from that blood came the Holy Spirit.
Bali kutokana na hiyo damu akaja Roho Mtakatifu wa Mungu, na huyo alitumwa kwa mwanadamu kwenye siku ya Pentekoste kutambulishwa na kafara iliyokufa kwa ajili yao. Hakuna njia yoyote nyingine ulimwenguni tuwezayo kumpata. Ishara halisi.
Look, if you were guilty of death,
Angalia, kama ulikuwa na hatia ya kufa, nawe ulijua ulikuwa unaenda katika kiti cha umeme. Pia kumbuka kukataa.
Dallas, listen, to reject the blood of Jesus Christ,
Dallas, sikilizeni, kuikataa damu ya Yesu Kristo, ishara ya damu yake.
token of his blood, if you see
Kama ukiiona na kuikataa, utakabili hukumu na damu yake mkononi mwako. Mwenye dhambi, mshiriki wa kanisa, kumbuka hilo.
What if Lee Oswald
Vipi kama Lee Oswald angekuwa anaweza siku hizo chache na huko kutokwa jasho mbele ya mahakama kuu iliyompasa kuikabili, na alijua kutokana na kumuua rais hakungekuwapo na hata chembe moja ya huruma, jinsi ambavyo hapana shaka mtu huyo alihisi. Hapana budi, ilikuwa ni jambo la kutisha. Hakuwahi kulikabili kwa sababu jamaa yule mwingine alimpiga risasi. Lakini hebu wazia juu ya kukaa pale mbele ya mahakama kuu yenye hasira, huku Damu ya mwanadamu mwenzako iko mkononi mwako, rais wa Marekani. Hilo litakuwa ni jambo dogo kwenu enyi watu mnaoipita damu ya Yesu Kristo mtakaposimama mbele ya mahakama za Mungu. Toa jasho wakati unajua. Oswald asingalifanya zaidi ya kuondoka katika maisha haya kwake, lakini Mungu anakuondoa milele kutoka uweponi mwake. Litakuwa ni jambo la kutisha. Angalia, kama ilikubidi kuja mahakamani kwa kuwa na hatia, ungemtafuta wakili aliye bora kuliko wote uliyeweza kumpata. Mtu yeyote angefanya hivyo. Na kila mtu aliyezaliwa ulimwenguni, sijali anatoka katika boma zuri namna gani, ana hatia ya damu ya Yesu Kristo mpaka awe amekubali msamaha wake. Nayo njia ya pekee ya kujua kwamba msamaha ni sahihi ni wakati ishara inapojiweka mwenyewe juu yako, nawe una ishara. Angalia, una hatia, na ungemtafuta wakili aliye hodari kuliko wote uliyeweza kumpata kuitetea kesi yako. Na kama nilikuwa ninaelekea kwenye hukumu ya Mungu, sitaki kasisi yeyote, sitaki mwanadamu yeyote, ninataka wakili bora zaidi niwezaye kumpata kuitetea kesi yangu. Hebu niseme kwa hili kwako, ewe rafiki yangu Mkristo, wakili wetu ndiye hakimu wetu pia, na hakimu wetu alifanyika wakili wetu. Kesi imeisha tukipokea msamaha wake. Hakimu mwenyewe alishuka chini akafanyika wakili. Basi wakili na hakimu ni mtu yule yule. Mungu alifanyika mwanadamu ili aweze kumhesabia haki mwanadamu kwa mauti yake mwenyewe aliyoweka juu yake. Haleluya! Hiyo inamaanisha asifiwe Mungu wetu. Yeye anastahili sifa zote. Hakimu wetu na wakili wetu ni mtu yule yule. Roho Mtakatifu ndiye ishara kwamba tumesamehewa. Kesi imefungwa kwa kila mwanamume na mwanamke ambaye kwa kweli amepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, amejaribiwa, ametambulishwa na wakili wake na hakimu wake na kafara yake na ishara aliyonayo katika umiliki wake inaonyesha ya kwamba safari yake imelipiwa kwenda utukufuni. Amina, imekwisha.
He holds that token. It's his. The baptism of the Holy Spirit,
Anashikilia ishara hiyo, ni yake, ubatizo wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye shahidi wa kufufuka kwa Yesu. Amina. Je, mnaamini hilo? Huo ndio utambulisho wako, unashikilia ishara. Sasa ikiwa hujapata hiyo ishara, hutaingia. Huna budi kuwa na ishara. Hiyo ndiyo gharama inayohitajika. Nionapo damu, damu ndiyo ishara. Nionapo damu, nitapita juu yako. Sharti uwe na ishara. Kama huna, mbona hutaenda? Huna budi kuwa na ishara. Iwapo ishara haikuonyeshwa, ishara haikuonyeshwa huko chini, hata agano halikufanya kazi. Unasema, vema, sasa ndugu Branham, sasa ngoja kidogo tu. Hiyo ni kweli kabisa. Ishara ilikuwa juu ya agano, kwa kuwa Israeli ilikuwa na agano kutahiriwa, na Myahudi yeyote angeweza kutoka na kuonyesha mtu yeyote, ninaweza kukuthibitishia nimetahiriwa, mimi ni Myahudi, nimetahiriwa kulingana na amri ya Yehova. Lakini hata hivyo, hiyo haikumweka huru kama ishara haikuwa pale pia. Hana budi kuonyesha ishara. Je, mnalipata? Yeye, ishara haina budi kuwepo kwa vyovyote vile. Na iwapo uko kwenye agano, kama Myahudi yeyote angesema, siweki damu yoyote mlangoni pangu, ninaweza kuthibitisha kwamba mimi ni Myahudi wa agano. Malaika wa mauti alimpata. Haidhuru jinsi alivyokuwa ni mwaminifu, jinsi alivyokuwa ni mfuasi wa kanisa, kiasi cha zaka alizotoa, jinsi alivyosema kwamba alimwamini Yehova, Yehova alihitaji hiyo ishara, naye anaihitaji leo hii pia. Haina budi kuwa hivyo, lazima iwe, kwa kuwa hakuna njia nyingine chini ya mbingu, hakuna jina jingine lililotolewa kwa vyovyote. Haijalishi jinsi ulivyo mwema, jinsi ulivyo mwaminifu, ishara hiyo haina budi kuwepo na kuonyeshwa. Damu, unasema vema, nilimuua mwanakondoo na kuiweka katika jagi, nimeiweka pale nyuma. Hilo silo alilosema. Sharti iwe juu ya kizingiti na mahali pa mlango.
Haina budi kuwekwa hadharani, na maisha yako lazima yaonyeshe ishara iko ndani yako. Lo, enyi wa Pentekoste, mna shida gani? Nywele zilizokatwa, nyuso zilizopakwa rangi, wanaume, mizaha michafu na kadhalika. Kuko wapi kule kuonyeshwa kwa damu ya Bwana wangu Yesu Kristo, ndiyo ishara ya Roho Mtakatifu? Ninyi mkiwa na mfano wa utauwa na kuita uchawi na kila kitu kingine kazi za Mungu uchawi, mnaonyeshaje ishara? Wanasema mimi ni Mpente, sijali kile ulicho. Mimi ni Mbaptisti, mimi ni sijali kile ulicho. Ishara hiyo sharti iwepo. Mungu anahitaji hiyo na si kitu kingine chochote ila hiyo. Unasema vema, ninaye ya udaktari. Sijali ni digrii ngapi ulizonazo, Mungu anahitaji hiyo ishara na hiyo pekee. Ni ushahidi ya kwamba safari yako imelipiwa. Hatachukua stakabadhi zako wala chochote kingine. Yeye hana budi kuipata hiyo ishara. Dereva wa basi anasema, hapa, ngoja kidogo, hiyo siyo ishara yangu. Mtu wa ndege anasema, vema, wewe nenda huko nje sasa, tikiti ni ishara. Wewe nenda huko nje ukamwambie rubani, hapa nataka kuiabiri ndege yako, ni pesa ngapi? Ingia ndani ukanunue ishara yako. Lo, nitakulipa. Siwezi kuichukua. Hutaingia kwenye ndege yangu mpaka uende ulipe gharama na upate ishara. Mimi ninaangalia ishara. Unasema, vema, nilienda shule, nilifanya hili. Mimi sijali ulichofanya, sharti uwe na ishara, la sivyo huingii. Amina na amina. Hivi hamwezi kuona?
God requires that token.
Mungu anahitaji hiyo ishara.
See the blood
Nionapo damu, ndipo tu nitakapopita juu yako, nionapo ishara. Haikuwekwa hadharani, agano halikufanya kazi. Myahudi angeweza kusema hakika na kujithibitisha mwenyewe kuwa ni Myahudi aliyetahiriwa. Angeweza kuwapeleka kina ndugu nje na kusema, angalia hapa, nimetahiriwa. Hiyo haikumaanisha chochote. Unasema, mimi ni Methodisti, mimi ni Mbaptisti, mimi ni Mpentekoste, mimi ni hiki, mimi ni kile. Hiyo haimaanishi chochote.
You've got to have
Huna budi kuwa na ishara, nayo ishara ijapo humshuhudia Kristo. Je, alisema ingefanya hivyo? Naye Kristo ni neno. Basi unawezaje kukataa kwamba Biblia ni sahihi sehemu yake, na bado useme una ishara, huku ishara ndiyo shahidi wa Yesu Kristo? Unaona, hilo ndilo linalonishangaza. Lo, unasema siamini, ninaamini siku za miujiza. Lo, angalia, hakuna ishara hapo. Ishara huitikia kila neno kwa amina, kila kitu, maana yenyewe ni Mungu. Mnaona vema? Lakini kama ishara haikuwepo, agano halikuwa na nguvu, lilibatilishwa. Vivyo hivyo sasa, haijalishi ni kiasi gani unasema, ni kiasi gani ungesema, ninaamini kila neno katika Biblia. Useme, ndugu Branham, ninaweza kunukuu nusu ya Biblia, Biblia nzima kwa akili. Ninaamini kila sehemu yake. Hilo ni jema. Shetani anaamini pia. Aha. Inahitaji ishara. Vema, ndugu Branham, ukuta wangu umejaa digrii. Nina digrii ya kwanza ya sanaa, pia nina digrii ya udaktari na LLD ya Kilatini. Tena lo, nimeandika vitabu, nimefanya hili, nimefanya kila kitu, nimefanya mambo haya yote. Sijali, hayo yote ni sawa, lakini hata hivyo inakubidi uwe na ishara. Ishara, ishara bado inahitajika. Unasema, mimi ni mwanafunzi wa Biblia, mimi ni mtu mzuri, mimi ni hili lile. Hilo huenda likawa sawa, hayo yote ni mema, bali hata hivyo lazima iwe na ishara.
Now, death was ready to strike Egypt at any time.
Sasa mauti yalikuwa tayari kuipiga Misri wakati wowote, na ndivyo mauti yalivyo tayari kulipiga taifa hili wakati wowote. Ana Jean, ninahisi kitu kama baba yako alivyotoa tamshi wakati mmoja. Daima nimelipenda hilo. Alisema, unajua, taifa hili likiwa na dhambi zile zile, ikiwa Mungu ataiacha Marekani kuepuka pamoja na yale inayofanya, je, atawajibika kiadilifu kufufua Sodoma na Gomora na kuwaomba msamaha kwa kuiteketeza? Na hiyo ni kweli. Kumbukeni, Israeli ililipia kila dhambi iliyofanya, na vivyo hivyo nasi tutalipia. Tunakuwa walegevu jinsi gani! Fungeni silaha, rudini kwa Mungu, enyi kanisa.
Sisemi mambo haya ili kuwa tofauti, nawaambieni kama onyo. Nyinyi aminini. Mauti yalikuwa tayari kupiga. Mungu alikuwa amewaonyesha neema yake na rehema yake kupitia nguvu na ishara na maajabu. Vivyo hivyo amefanya leo kabla ya kuliondoa kanisa. Wangali hawakutaka kutubu na kuamini ujumbe. Mnaona, kulikuwako na ujumbe kabla tu ya kuondolewa kwa kanisa. Hauna budi kuwepo daima. Vivyo hivyo sasa, kila tukio la kiroho ni ishara kutoka kwa Mungu. Je, mnaamini hilo? Kama vile ujumbe una ishara, halafu ujumbe unafuata ishara. Mungu alimwambia Musa, kasema, ikiwa hawataamini sauti ya ishara ya kwanza, labda wataamini sauti ya ishara ya pili. Sasa ukiona ishara zikiendelea na hakuna ujumbe nyuma yake, ni mwelekeo ule ule wa kale wa theolojia na kuendelea, hizo hazikutoka kwa Mungu. Lakini mahali palipo na ishara ikionyeshwa, ujumbe unaifuata. Sasa angalia, Yesu alikuja jukwani. Je, ninawaziba masikio? Ama yeyote yule aliye kwenye mikrofoni hii hapa, inasikika kana kwamba inarudisha mwangwi, labda kidogo ina sauti kubwa kupita kiasi. Ninataka mlipate. Wakati Yesu alipokuja jukwani, yeye hakusema mengi sana kwa watu. Kila mtu alimtaka kanisani mwake. Lo, nabii huyu kijana, tuna furaha sana kuwa na yeye. Alikuwa anawaponya wagonjwa. Lo, utukufu kwa Mungu. Mungu amemwinua mtu mashuhuri miongoni mwetu. Hilo lilikuwa jema. Basi siku moja ikafikia mahali ambapo hiyo ilikuwa ishara yake. Isaya 35 ilisema ingekuwa ni ishara. Mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu na kadhalika. Kipofu ataona. Ilikuwa ni ishara. Alionyesha ishara yake kama Masihi na kadhalika. Na wao, wengi wao walisema, naam, ninaweza kuendea hiyo. Vema, sasa kama hiyo ilikuwa ni ishara, hapana budi pawepo na sauti ya ishara hiyo. Sauti nyuma yake ilikuwa ni nini? Wakati alipoanza kufundisha fundisho lake na kuwaita kundi la nyoka katika nyasi, hakuwa maarufu kuanzia hapo na kuendelea. Unaona, wakati sauti ilipokuja na ishara, ishara ilitangulia. Musa alienda huko chini Misri akiwa na ishara, ndipo akatupa chini fimbo yake ikageuka kuwa nyoka. Hiyo ilikuwa ni ishara, lakini baada ya kitambo kidogo sauti ikaja pamoja na ishara, basi ikawa tofauti. Mnaona, hawataki hiyo. Sauti lazima iwe ifuate ishara, na hakuna wakati wowote ingaliweza kuja ila wakati huo, kwa sababu ulikuwa ni wakati wa maandiko kutimia. Angalia kile alichomwambia katika kichaka kilichowaka moto. Nimeona kuugua na kusikia huko kwa watu wangu, na kuona mateso yao kwa sababu ya wasimamizi wa Misri, nami nimeikumbuka ahadi yangu niliyomfanyia Ibrahimu. Miaka 400 ilikuwa imekwisha, na yeye alimwambia Ibrahimu wangekuwa huko chini. Unaona, hakuna wakati wote mwingine hilo lingekuwa. Ilibidi Musa aje tu kwenye wakati huo. Saa kubwa ya Mungu huhesabu kikamilifu. Haitapitisha dakika moja wala kuwa dakika moja nyuma. Itakuwa tu kwa wakati kikamilifu. Vema. Kwa hiyo mnaona kila kitu kilikuwa kinaenda tu sawa sawa. Asingeweza kuja kwenye nyakati zingine, wala mambo haya yasingeweza kuja nyakati zingine. Hili lisingeweza kuja katika siku za Luther, lisingeweza kuja katika siku za Wesley, siku za Baptisti ama Methodisti, katika siku zao lisingeweza kuja. Halina budi kuja sasa. Israeli sharti liwe taifa. Makanisa ni sharti yawe jinsi yalivyo sasa. Ilibidi kuwe na ujumbe wa tatu, wakati wa tatu wa kanisa. Ilibidi kuwe na Laodikia. Haingeweza kuumbika mpaka Pentekoste iweze kuja na kufikia mwisho wao na kwenda na kuunda dhehebu na kufanya yale waliyofanya. Basi haina budi kuja. Ndipo Bwana anakuja wakati wamemweka nje ya kanisa. Yeye ni neno. Wanaogopa kukabiliana na neno hilo mahali popote. Wananyamaza kimya kabisa kuhusu hilo, lakini hata hivyo wanazozana kulihusu. Chicago hapa si muda mrefu uliopita, wakati Bwana aliponipa ono, nilikuwa na wahudumu 300 huko chini. Nikasema, sasa ninajua kile nyinyi kuhusu uzao wa nyoka na kadhalika. Nikasema, Mmoja wenu chukua Biblia yako na uje usimame karibu na mimi na ulikanushe. Kundi nyamavu kuliko yote uliowahi kusikia.
The quietest bunch you ever heard. I said, then keep off of my back.
Nikasema, basi niacheni.
It's out of their school of thinking.
Mnaona, ni kutokana na mafundisho yao. Hata hivyo wanasema Ndugu Branham ni nabii wakati akitiwa upako, lakini upako ukimwondokea, lo, sijui ni nini.
Yet they say, Brother Branham's a prophet when he was anointed. But when the anointing's off of him, oh, I don't know. If that isn't a mark of a
Kama hiyo si alama ya
mixed up theologian,
mwanatheolojia aliyechanganyikiwa.
the word prophet means a divine revelator of the Word.
Nini hasa? Neno nabii linamaanisha mfunuaji wa kiungu wa neno.
The word of the Lord comes to the prophets.
Neno la Bwana liliwajia manabii. Hivyo ndivyo Yesu alivyotambulishwa.
That's how Jesus was identified. They said that at the resurrection, they said, we know he was a prophet of God.
Na wao walisema baada ya ufufuo, walisema sisi tunajua yeye alikuwa ni nabii wa Mungu.
See, no man could do these things unless God be in that wouldn't accept his message.
Naona hakuna mtu angaliweza kutenda mambo haya isipokuwa Mungu awe pamoja naye. Basi wasingalikubali ujumbe wake, wasingalimkubali Yohana na yeye alikuwa ni nabii, wasingalimpokea Eliya, si hata mmoja wa hao wengine, nao walikuwa na ufunuo wa kiungu.
They wouldn't accept John, and he was a prophet. Wouldn't accept Elijah, nor the rest of them. And they had the divine revelation. The English word prophet, English words can mean anything.
Neno la Kiingereza nabii, maneno ya Kiingereza yanaweza kumaanisha chochote, linamaanisha mhubiri.
It means a preacher. But when you say prophet of the old Bible, mean a seer.
Lakini unaposema nabii wa Biblia ya kale lilimaanisha muonaji, na vitambulishi vyake vilikuwa kile yale aliyosema yakitimia, na hiyo ilikuwa ni ishara kwamba alikuwa ni nabii.
And his credentials was that what he told come to pass, and that was a sign that he was a prophet, and he also, that was a sign that he had the divine revelation of the written word.
Yeye pia, hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba alikuwa na ufunuo wa kiungu wa neno lililoandikwa.
And then God confirming it behind it proved it.
Halafu basi Mungu akilithibitisha nyuma yake, lililihakikisha. Vipi? Vema, inabidi tu iwe hivi, hivyo tu, hamna njia ya kuihepa.
Well, it just has to be this way. That's all. Ain't no way of getting around it. God said it be that way, and there you are.
Mungu alisema itakuwa hivyo, na haya basi. Bali hiyo hapo leo hii, unaona, hiyo ishara haina budi kuwepo inayolitambulisha neno hilo na kulifanya kweli kabisa.
But there it is today. See, that token's got to be there that identifies that word and makes it exactly true. Then, how he promised for, how he prepared all of his promised land people.
Halafu jinsi yeye alivyoliahidi, jinsi yeye alivyowaandaa watu wake wote wa nchi ya ahadi.
Now, when he's going to have this Exodus, which is a type,
Sasa wakati alipokuwa anaenda kuwa na huku kutoka ambako kulikuwa ni mfano. Sasa nitajaribu kuondoka kwa yapata dakika zingine 15 20 pamoja na ujumbe.
now I'm going to try to be out about another 15, 20 minutes with the message. Notice close now. I want you to get this because I may never see you again.
Angalieni kwa makini sasa, na watakeni mpate hili, maana huenda nisiwaone tena. Mnaona?
Notice.
Angalieni sasa, angalieni jinsi yeye alivyowaandaa watu wake.
Now watch how he prepared his people. How many knows that he never changes his way?
Ni wangapi wanajua kwamba yeye kamwe habadilishi njia zake?
He never does. He's now look through the Bible and see if he ever changed it. No.
Kamwe habadilishi. Yeye ni sasa, angalia kupitia Biblia na uone kama aliwahi kuibadilisha. La, Bwana.
How did he prepare the people?
Aliwaandaaje watu?
First, he sent a prophet with a sign, which is Moses.
Kwanza alimtuma nabii akiwa na ishara ambaye alikuwa ni Musa.
Is that right?
Hiyo ni kweli?
And the sign had a message.
Nayo ishara ilikuwa na ujumbe, ujumbe wa iweni tayari.
A message to get ready. They were going out to the land that was promised.
Walikuwa wanatoka kwenda kwenye nchi iliyoahidiwa. Hapo yeye alikuwa na utambulisho wa nabii huyu kwamba nuru ilikuwa juu yake.
Then he had identification of this prophet that a light was over the top of it.
Nguzo ya moto ilimfuata nabii huyu, tunajua hiyo ilipitia jangwani pamoja na Musa.
The pillar of fire followed this prophet. We know that went through the wilderness with Moses. We realize that.
Tunatambua hilo. Ndipo basi akawapa ishara kwa ajili ya hakikisho kwamba haikuwapasa kuogopa, kufadhaika na kuwa na wasiwasi, ambapo yeye alisema, nionapo hiyo ishara nitapita juu yako.
And then he gave them a token for the assurance that they wouldn't have to be scared, upset, worried, because he said, when I see that token, I'll pass over you.
Angalia jinsi alivyofanya sasa.
Watch how he did now. He prepared first a sign, a messenger, identified message, identification of the messenger, and a token for the assurance that the way was paved.
Alitayarisha kwanza ishara, mjumbe, ujumbe uliotambulishwa, utambulisho wa mjumbe na ishara kwa ajili ya hakikisho ya kwamba safari ilikuwa imelipiwa.
They're headed for the promised land.
Wanaelekea kwenye nchi ya ahadi.
The same thing he's done today.
Jambo lile lile amelitenda leo hii.
What did he do?
Yeye alifanya nini?
He sent us the Holy Ghost.
Alitutumia Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost is the messenger.
Roho Mtakatifu ndiye mjumbe na thibitisho la kimaandiko la yeye mwenyewe akijitambulisha miongoni mwetu, yeye yule jana, leo na hata milele.
And the scriptural identification of himself identifies him among us the same yesterday, today, and forever. And the token is the assurance.
Nayo ishara ndiyo hakikisho.
What are we scared about?
Tunatishwa na nini?
Our fare is already paid.
Nauli yetu ishalipwa tayari, nasi tumetambulishwa na kafara yetu.
We're identified with our sacrifice. He can't turn you down.
Hawezi kukukana.
He promised that.
Aliahidi hilo, tumetambulishwa.
We're identified.
Israeli wakitoka Misri, kama nilivyosema, ni kama bibi harusi akitoka kwa kanisa.
Israel coming out of Egypt, as I said, is like the bride coming out of the church.
Musa alipoanza huduma yake, Israeli wote walikusanyika Gosheni kwa ajili ya maombi na ibada hasa.
When Moses began his ministry, Israel all gathered together in Goshen for prayer and worship. Exactly. Come from all parts of the Egypt.
Walitoka sehemu zote za Misri. Hivyo ndivyo bibi harusi atakavyofanya.
That's the way the bride will be. He'll come out of all the oneness, two-ness, threeness, and all the other kinds.
Atatoka kwa wote wa umoja, uwili, utatu na aina zingine zote.
He'll come out. It's got to.
Atatoka, hana budi kutoka. Sasa tunasoma hapa katika Waibrania nini?
Now we read here in Hebrews, now the first thing we must think of, come from all parts, come out from amongst unbelievers.
Sisi sasa, kitu cha kwanza kitupasacho kuwazia, kutoka sehemu zote, ondokeni miongoni mwa kutokuamini.
Now the Holy Spirit promised to call that the last day, come out from among the unbelievers.
Sasa Roho Mtakatifu aliahidi kumwita huyo katika siku za mwisho, tokeni miongoni mwa wasioamini.
Notice, we find out in Hebrews 10:26, I got wrote down here, it says this, if we sin willfully,
Angalia, tunaona katika Waibrania 10:26, nimeiandika hapa chini, inasema hivi: Kama tukitenda dhambi makusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, hakuna dhabihu tena kwa ajili ya dhambi. Mnaona, ukikosa kuamini makusudi. Sasa kama utaangalia kile niwezacho kusema hapa, kama mtaniruhusu muda mfupi mpaka nitoe maelezo hayo, ningeweza kuhisi katika roho halikuingia vizuri. Mnaona, angalieni hawa hapa Wayahudi wako njiani mwao wakitoka. Mungu aliwachagua watu 12, ama Musa alichagua kwa mkono wa Mungu, kuvuka na kwenda kupeleleza nchi, kisha warudi walete ishara ya nchi hiyo. Basi walipofika huko, 10 kati yao waliogopa sana. Mbona walisema, hao Waamaleki huko juu tunaonekana kama panzi kwao. Yoshua na Kalebu wakarudi wakileta thibitisho, tunaweza. Mnaona, hao ni waaminio wa kuhamia mpakani. Wanapitia mambo haya mbalimbali na kupitia kanisa na kujiunga na kanisa na mabatizo na desturi. Bali inapofikia moja kwa moja kwenye kuvuka ili kuipata ile ishara, thibitisho kwamba nchi ipo, kwamba uhai, Yesu Kristo hajafa, ni kiwango kingine. Yeye huishi kwa hicho, yupo pamoja nasi, yeye yumo ndani yetu sasa. Inapofikia hilo, wasingeliamini hilo. Hilo lilikiuka mpaka, unaona. Nao wakarudi, na wao kila mmoja alikufa nyikani, hakuna hata mmoja wao aliyevuka. Basi unaona, tukikosa kuamini sisi wa Methodisti, Baptisti, Presbiteri. Natumaini mwalimu wangu wa kale ameketi hapa leo, Daktari Roy E. Davis. Wengi wenu mnamjua papa hapa Fort Worth, labda ameketi humu ndani. Nakumbuka tulijadili mambo haya miaka mingi mingi sana iliyopita. Alinibatiza katika imani, kanisa la Baptisti ya kimishonari. Basi angalia humu ndani sasa, kama sisi kama tukifikia nchi hiyo ya mpakani, tuseme vema, utukufu kwa Mungu, nilinena kwa lugha, haleluya. Hilo silo. Kama unaweza kusema ukose kuamini lolote la neno hilo, kuna kasoro fulani na ujuzi wako. Unaona, unakuja moja kwa moja hadi kwenye nchi hiyo na kuona ipo. Unaona kwamba Yesu amefufuka, yuko miongoni mwetu. Unalisikia neno linalofuata ujumbe na ungali huamini hilo. Unajua kinachotokea? Basi walikufa moja kwa moja jangwani. Kama tukitenda dhambi makusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hilo ndilo kitabu cha Waebrania kinatuambia. Na sasa angalia, wakati tukiziona ishara kuu za wakati wa mwisho duniani ambazo yeye aliahidi, jinsi gani zaidi inavyotuonya kwamba wakati umewadia. Achaneni na kutokuamini, jiungeni pamoja. Tunapaswa kupendana mmoja na mwenzake na kuamini na kujitenga na ulimwengu. Angalieni, hawakupaswa tu kuja pamoja na kuzungumza juu ya ujumbe, walipaswa kuingia ndani yake, kuingia chini ya damu. Sio kuja kusema, wajua, Musa alituambia, mjumbe alisema, alituambia kwamba inatupasa kuwa na damu. Mnawaza nini juu ya hilo jamani? Hilo halikuwa ndilo. Muue mwanakondoo huyo, halafu uiweke damu hiyo pale juu. Tunaweza kuja na kuketi na kukubaliana na neno na kila kitu kingine, bali hatuna ishara hiyo. Inatufaidi nini? Hamna faida. Ingia chini yake. Hakuwajibikia yeyote aliyekuwa nje kutoka chini ya damu hiyo, wala yeye hawajibiki kwa yeyote leo hii aliye nje kutoka chini ya ishara. Familia nzima walikuwa tu salama walipokuwa chini ya ishara, nayo ishara iliwekwa hadharani, familia yote. Je, mnaamini hilo? Leo hii tunapaswa kulikumbuka hilo, enyi watu, watoto wetu, na huu utineja wa upuzi na roki na mambo tunayopitia, na hawa hapa kundi la roki na wadudu. Na je, unajua kuwa yote imewakilishwa hapa kwenye kitabu cha Biblia? Inasema hivyo katika Ufunuo. Hakika inasema jinsi ambavyo watu wao, mnaona, wao si wamekufa, hawawezi kufufuka, hawakuwa wa milele kamwe, hata hawakuwa kwenye wazo. Kwa hiyo wataangamia, wataangamia milele, wameangamizwa kabisa, wataadhibiwa kwa kipindi kirefu cha wakati kisichopimika kwa kile walichofanya. Bali chochote kilichokuwa na mwanzo kina mwisho, ni kile kisicho na mwanzo hakina mwisho. Kuna aina moja tu ya uzima wa milele, aina moja ya uzima wa milele. Tunajitahidi tupate hiyo.
Notice,
Angalieni Yoshua, mlango wa pili wa Yoshua. Kahaba mataifa aliyeamini alikuwa amesikia pamoja na familia yake na kuwaleta chini ya ukanda mwekundu ambao ulikuwa ni ishara kutoka kwa wajumbe wa Yoshua. Malaika wa kuangamiza wa Mungu aliiheshimu ishara hiyo na hiyo pekee katika mji huo. Kulikuwa na kilichohitajika na Mungu na watumishi wake kwamba Mungu alihitaji ishara hii, na hiyo ilikuwa ndiyo pekee. Sijali kama ilikuwa ni meya wa mji, kama ilikuwa ni mtu mtakatifu kuliko wote mjini, kama walihudhuria kanisa kubwa kuliko yote mjini, kila kitu kwenye mji huo kilianguka isipokuwa nyumba hiyo. Mungu pekee aliiheshimu ishara hiyo. Angalieni, Yeriko ilikuwa imesikia kwamba Mungu alikuwa akifanya mambo makuu, bali hawakujali onyo hilo. Ndivyo na watu leo hii wamekuwa wakisikia kile ambacho Mungu amekuwa akifanya kwa miaka michache iliyopita, bali hawatajali hicho. Uweza huu mkuu wa neema na ishara, kama yeye alivyoahidi, kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma, ndivyo itakavyokuwa. Jinsi alivyoahidi jambo hilo lingekuwa. Angalia kilichotukia Sodoma. Kumbukeni, kulikuwa na ishara ya Sodoma, bali mjumbe wa Malaki 4 anapaswa kuirudisha mioyo ya watu kwa baba zao, baba wa Kipentekoste, kurudi kwenye Biblia. Hakuwezi kuwa na zaidi ya Biblia kitu kingine. Hii ndiyo ufunuo mkamilifu wa Mungu. Naye mtu fulani anasema, vema, ninaamini sehemu hii, sijui kuhusu hiyo. Mjumbe halisi wa Mungu na akurudishe moja kwa moja kwa kitu hicho chote. Unaona? Angalia, hivyo ndivyo Roho Mtakatifu afanyavyo, kukurudisha kwa kila neno la Mungu. Neema yake ilikuwa imeonyeshwa, hukumu yake ilikuwa inafuata. Hapana shaka waliamini kwamba walikuwa salama katika majengo yao makubwa ya kimadhehebu waliokuwa nayo huko Yeriko, bali waligundua kuwa hayakufanya kazi. Hapana shaka kulikuwa na baadhi ya labda waliingia humo ndani kwa njia fulani. Kulikuwa na wavulana kadhaa walioingia humo, wakaambiwa walete pamoja mbegu zote teule, na mwanamke huyo aliweka, naye aliitumia nyumba yake kama kanisa na kuwapokea wajumbe. Ndipo basi akawaleta wote katika mji wake walioweza kuamini chini ya ishara. Mwanamke mmoja katika taifa hilo kubwa lote, maskini mwanamke mmoja, naye akiwa ni mwenye sifa mbaya, labda alitengwa na kila kanisa mjini, bali alimwamini mjumbe huyo, naye mjumbe huyo akaacha ishara, alama, naye Mungu akaiheshimu ishara hiyo. Ndivyo ilivyo leo hii. Kumbukeni tu, wakati ghadhabu ya Mungu iharibuyo ilipokuja, mfumo huo mkubwa uliporomoka. Ishara iliiweka salama nyumba ya mwanamke huyo, si kwa sababu alikuwa ni mwanamke mwema, kwa sababu alikuwa na imani na aliiweka ishara. Sasa vipi kama angalisema, naam, hao walikuwa ni watu wema, kwa kweli nilifurahia ujumbe waliotoa, lakini kwa kweli kidogo inasikika ya kipumbavu kwa na ukanda huo ukining'inia kutoka kwa dirisha langu, nitauvuta tu ndani. Ingeanguka, ingeanguka. Mungu aliiheshimu tu ishara, sawa na ishara ya uhai ilivyo huko Misri. Yoshua alikuwa ni mfano wa Yesu, kwa sababu Yoshua maana yake Yehova Mwokozi. Alikuwa ni mfano wa Yesu, alikuwa mwaminifu kwa alama ya ishara mjumbe wake aliyokuwa amehubiri. Yoshua alidumu mwaminifu kwa alama hiyo ya ishara. Wote chini yake waliokolewa huko Misri, wote chini yake waliokolewa huko Yeriko. Damu ya mwanakondoo ni mfano leo hii ya ishara, kwamba Roho Mtakatifu ndiye ishara leo hii. Wote chini yake wako salama, wote ambao hawako chini yake hawako salama. Katika Waibrania 13:10 na 20, je, anaitwa agano la milele. Agano la kale ilikuwa kitu kimoja, hili ni jipya, hili ni agano la milele. Mungu, ahadi za Mungu zinazofungamana na damu hutuweka huru na dhambi na aibu na tofauti na ulimwengu mwingine wote. Haikulazimu kuvalia tofauti, mtu yeyote anaweza kuvalia tofauti. Inakubidi kuwa ndani yako tofauti. Uhai uko ndani, si mavazi kuvalia. Ufalme wa Mungu si chakula na kinywaji au kuvaa nguo, bali ni uvumilivu, wema, upole, subira katika Roho Mtakatifu.
Now, The promises makes free from sin.
Sasa ahadi hizo hukuweka huru na dhambi, zinaonyesha kwamba Mungu hajatambua dhambi yako.
Shows that God hasn't recognized your sin.
Daudi alisema, amebarikiwa mtu yule ambaye Mungu hatamhesabia dhambi, naye Mungu hatahesabu dhambi juu ya hiyo ishara, kwa sababu ishara ni ushahidi wa malipo ya kwamba Mungu tayari ameipokea.
David said, blessed is the man whom God will not impute sin to. And God will never impute sin over that token, because the token is the paid sign that God has already received it.
Nawe una ishara kwa ajili yake.
And you got the token for it. Your faith is bought it.
Imani yako imeinunua.
And you have the purchase price of your redemption in your body.
Nawe una thamani ya kununua wokovu wako ndani ya mwili wako, kumwabudu yeye na kuzionyesha ahadi zake na nguvu.
Worship Him and show forth His promises and power. The New Testament means new covenant.
Agano Jipya humaanisha mkataba mpya.
The blood means life.
Damu inamaanisha uhai.
The New Testament is the Holy Ghost testimony.
Agano Jipya ni agano la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akitoa ushuhuda ya kwamba Yesu Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, akionyesha kuwa Yesu ametimiza kila sharti kwa ajili yetu na yu hai leo.
The Holy Ghost giving testimony of what Jesus Christ is raised from the dead. Showing Jesus has met every requirement for us and is alive today. The token proves he is alive to identify himself with us according to his promise.
Ishara inathibitisha yeye yu hai, kujitambulisha mwenyewe pamoja nasi kulingana na ahadi yake.
Now, how can a man read the Bible and see that he promised it and see Christ return in these last days in the form of the Holy Ghost and identify himself alive?
Sasa mtu anawezaje kusoma Biblia na kuona kwamba aliahidi hilo na kumwona Kristo akirudi katika siku hizi za mwisho katika umbo la Roho Mtakatifu na kujitambulisha mwenyewe kuwa hai? Hiyo ni ishara, hiyo ni alama, hiyo ndiyo gharama iliyolipwa.
That's the token. That's the sign. That's the price paid. Don't never rely upon some sensation.
Kamwe usitegemee mhemko fulani.
I felt chills run over my back, and I smelled something, seen some blood in my hand, or some oil,
Nilihisi baridi ikipitia mgongoni mwangu, nami nilinusa kitu fulani, nikaona damu fulani mikononi mwangu, ama mafuta fulani, ama nilipata digrii yangu ya kwanza ya sanaa, ama nilicheza katika Roho, nilipaza sauti, nilinena kwa lugha.
or I won my bachelor's degree, or I danced in the Spirit, I shouted, I spoke in tongues. Them things might be all right. I'm nothing against it, but that's not what I'm talking about.
Mambo hayo huenda ni sawa, sina kitu dhidi yake, bali hayo sio ambayo ninazungumzia.
I'm talking about the identification of the token, Jesus Christ raised and in us now, identifying himself to vindicate his promised word of this day.
Ninazungumza kuhusu kutambulishwa kwa ishara, Yesu Kristo aliyefufuka na aliye ndani yetu sasa, akijitambulisha mwenyewe ili kuthibitisha tena neno lake lililoahidiwa kwa ajili ya siku hii.
Amen.
Amina. Ndipo wewe na Kristo ni kitu kimoja.
Then you and Christ are one. God and Christ are one.
Mungu na Kristo ni mmoja.
That day you'll know that I am the Father, Father in me, I in you, and you in me.
Siku hiyo utajua ya kwamba mimi ni ndani ya Baba, Baba ndani yangu, mimi ndani yenu, nanyi ndani yangu. Huyo hapo Mungu aliyedhihirishwa katika mwili wa mwanadamu, akijionyesha mwenyewe kuwa hai baada ya miaka 2000.
There is God made manifest in human flesh, showing himself alive after 2,000 years. That's the token.
Hiyo ndiyo ishara. Kama huko ndani, ingia ndani upesi sana, enyi marafiki.
If you're not in, get in real quick, friends. It might everlast be too late. You don't know.
Huenda ikapata kuchelewa mno, hatujui.
Show forth his presence, New Testament, blood, and it is alive now, making vindication.
Kuonyesha uwepo wake, Agano Jipya, damu, na hiyo ni hai sasa ikifanya mathibitisho.
And because he is, we have the right of all he purchased for us.
Na kwa sababu yeye yupo, tuna haki ya yote aliyotununulia yeye.
A man that's got the baptism of the Holy Ghost, or a woman that's got the baptism of the Holy Ghost, has a right to everything that Jesus purchased for us.
Mwanamume aliye na ubatizo wa Roho Mtakatifu ama mwanamke aliye na ubatizo wa Roho Mtakatifu ana haki kwa kila kitu ambacho Yesu alitununulia, kwa kuwa hiyo ndiyo ishara tuliyonayo.
For that's the sign that we have. That's the buying power.
Hiyo ndiyo uwezo wa kununua. Labda kwa mfano unasema, vema, ndugu Branham, unamaanisha nini?
Take, for instance, you say, well, Brother Branham, what do you mean? Here, make it plain now. I want you sick people to get this.
Hapa kulifanya dhahiri sasa, nami nawatakeni nyinyi watu wagonjwa mpate hili. Angalia, kama nilikuwa ninakufa njaa, nami ninajua mkate boflo tuseme inagharimu robo, kisha moja kwa moja anakuja ndugu na kusema, hii hapa robo, ndugu Branham, una njaa, chukua hii robo.
If I was starving to death, and I know a loaf of bread, say, costs a quarter, and along comes a brother and says, here's a quarter, Brother Branham. You're starving. Take this quarter. Now, you know, I can be just as happy with that quarter in my hand as I can with the bread in my hand.
Sasa unajua, ninaweza kuwa tu na furaha nikiwa na hiyo robo mkononi mwangu kama ninavyoweza kufurahia nikiwa na mkate mkononi mwangu, kwa sababu nina thamani ya kununulia.
Because I've got the purchase price, I've got the token that gets the bread.
Ninayo ishara ambayo hununua mkate, na huo hapo mkate.
And right there's the bread. And the only thing I'm holding the token, the quarter that buys the bread, I can be just as happy with the token as I can with the bread.
Na kitu cha pekee ninashikilia ishara, robo ambayo hununua mkate. Ninaweza tu kuwa na furaha nikiwa na hiyo ishara kama ninavyoweza kuwa nikiwa na mkate. Sasa kama una ubatizo wa Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo ishara kwamba unacho kila kitu cha ukombozi ambacho Yesu alifia.
Now, if you've got the baptism of the Holy Ghost, that is the token that you have every redemptive thing that Jesus died for belongs to you.
Ni chako, kiko mkononi mwako.
It's in your hand. Are you afraid to claim it?
Je, unaogopa kukidai?
If I put it in my pocket and say, well, I don't know whether I can buy that bread or not, I'll starve to death.
Nikiiweka mfukoni mwangu na kusema, vema, sijui kama ninaweza kununua ule mkate au la, nitakufa njaa. Lakini kumbukeni, muuzaji anasema, ninahitaji moja tu, Bwana Branham, senti 25 tu, unaweza kupata mkate boflo.
But remember, the merchant says, I have one requirement, Mr. Branham. 125 cents. You can have a loaf of bread. I got it. Amen. That settles it.
Ninazo. Amina. Hilo la tosha. Hiyo ndiyo sababu hatuoni mambo mengi yakifanyika leo hii.
That's the reason we don't see so many things done today. The token isn't displayed.
Ishara haijawekwa hadharani, ile ishara halisi.
The real token. Oh, we have all kinds of tokens, but I mean the real token.
Lo, tuna kila namna ya bandia, bali linamaanisha ishara halisi.
Look. Then when we realize and present the token, the life it took for the token, the blood speaks for us.
Angalieni, ndipo wakati tunapotambua na kuwasilisha ishara, uhai uliohitajika kwa ajili ya ishara, damu hutunenea.
Remember, the covenant blood Was recognized with the token, and the word assures us of the promise.
Kumbukeni, damu ya agano ilitambulishwa na ishara, nalo neno hutuhakikishia ahadi.
The token is the sign that the purchase is made for us.
Ishara ndiyo ushahidi kwamba gharama imelipwa kwa ajili yetu.
Now, if you're not included in that,
Sasa ikiwa hujajumuishwa katika hilo, vema, bila shaka hutapata chochote.
you're just walking walking back out, walking
Unatembea tu kupitia mstari wa maombi, ukitembea kurudi na kutoka, unatembea hadi madhabahuni na kuangalia juu, unatembea kurudi nyuma na kutoka. Lakini lo, ndugu, wakati ishara hiyo ikipata kuwekwa ndani ya moyo wako, nawe unajua ni ufufuo wa Yesu Kristo ndani yako, jambo fulani linatukia. Hakuna kitu kitakachokugeuza. Unajua mahali pako. Utiifu mkamilifu kwa neno lote la Mungu hukustahilisha ishara, na hakuna chochote kingine. Heri ni yule atimizaye amri zake zote, aweze kuwa na haki ya kuuendea huo mti wa uzima. Halafu tunapoomba sharti tuwe na ishara ya kuwasilisha pamoja na maombi yetu. Sasa usikose kupata hilo. Unapoomba sharti uwe na ishara kushikilia juu ya maombi yako. Kama sivyo ulivyo, endelea kuomba mpaka ishara ije, maana hujaahidiwa kuipokea. Unaona, huna budi kuwa na ishara hii kwanza. Hiyo ndiyo gharama ya kulipa imani yako kuamini. Sasa ushuhuda wa utiifu mkamilifu, hofu imeondoka. Paulo anatuambia kwamba damu hunena mambo yaliyo mema. Unasema ati damu hunena? Naam, damu hunena. Katika Mwanzo 4:10 tunaona ya kwamba Mungu alisema kwamba nini ya Kaini ama damu ya Habili ilinena kutoka ardhini. Unaona katika Waibrania 12 kwamba damu ya agano la Kristo hunena mambo mema kuliko ile ya Habili. Mnaona? Unaona ya kwamba damu hunena kwa niaba yako. Uhai uliomo ndani yako hunena kutoka kwa damu iliyomwagika. Amina. Lo, ndugu, laiti kila mtu angaliona hilo. Mnaona? Kama unaweza kuona kuwa ni nini, ni uhai ulio ndani yako. Unaona, damu hiyo inakutambulisha, na hiyo ni ishara. Nini? Kile kilicho damu ilimwagwa kwa ajili yako, umekubali nao uhai umekuja ndani yako. Unayo ishara hiyo, ni Roho Mtakatifu. Ndipo wakati tunapoomba ni sharti tuwe na ishara kuwasilisha pamoja na maombi yetu, kama nilivyosema, na sasa kuamini kwa ajili yetu na kuiweka ishara kwa familia nzima, kama vile huko Misri, Yeriko, ama pia katika Matendo 16:31. Unaona kwamba Paulo alimwambia akida wa Kirumi, kasema, wewe amini na nyumba yako yote itaokoka. Iweke kwa familia yako. Kama unaye mtoto asiyeokoka, weka ishara moja kwa moja juu yake, useme, Bwana Mungu, ninamdai. Kaa papo hapo. Kama una mama ama mpendwa aliyepotea, weka ishara hiyo juu yao, useme, Bwana Mungu, ninaudai. Toka nje ya takataka zote za ulimwenguni, kutoka nyumbani mwako. Jitayarishe kwa ajili ya hiyo. Ziteketeze kaptura zako, zitupilie mbali mbao zako za karata, ziondoe sigara zako, tumbukiza kutokuamini kwako na makaratasi yako ya kanisa kwenye pipa la takataka palipo mahali pao. Amina. Basi unajiweka tayari.
Then what do? Then apply the token
Alafu unafanya nini? Kisha uweke ishara katika maombi pamoja na thibitisho halisi, imani halisi. Iweke kwa ujasiri. Unapoiweka ishara, fahamu kwamba umetakasika. Ikiwa mioyo yetu haituhukumu, basi tunapata haja yetu. Mradi nyinyi watu mnatenda mambo yasiyostahili, mtamwombaje Mungu kuwafanyia chochote huku mnajua mko makosani? Hiyo ndiyo sababu tunayumbayumba tu kwenda na kurudi tukiyumbayumba. Sisemi haya kuudhi, ninasema haya ili kunyoosha, kuweka mambo sawa. Utalijengaje juu ya vifusi vya Sodoma na Gomora? Rudini. Mashirika na wahudumu wamewaacha watu kufanya chochote na kuepuka na kuweka tu jina lao kwenye kitabu na kuwaita hili lile na linginelo, wakati ni aibu. Na imefikia ambapo imani ni kitu ambacho hata hujui hata kidogo kwamba ni nini. Wao wanatumaini bali si imani. Inakubidi kurudi kwenye kila kitu kimechambuliwa kabisa na ni safi, ndipo uchukue ishara yako ambayo unajua ni Yesu Kristo ndani yako, halafu uiweke kazini.
Jambo fulani lisipotendeka, kuna kasoro fulani. Rudi nyuma tena, unacho kitu kisichofaa mkononi mwako. Yeye aliahidi hilo, yeye ndiye aliahidi hilo, iweke kazini. Soma Waefeso 2:12 wakati fulani ukipenda, nawe utaona hapo. Angalia katika Waebrania 9:11 pia Paulo alisema, nikimtumikia Mungu aliye hai kwa mafundisho yaliyo hai. Si kusema tu kama vile ningeenda kama Mwebrania alivyozoea kwenda, anachukua kafara yake kisha anateremka barabarani akiwa na fahali mkubwa mnene na kuweka mikono yake juu yake na kujitambulisha na kumwaga damu, anarudi amehesabiwa haki. Yehova alihitaji hiyo, aliihitaji. Halafu kizazi kilichofuata labda waliingia baridi zaidi, mtu mwingine aliingia baridi zaidi. Muda si muda, mwajua, likawa ni desturi ya familia. Hivyo ndivyo Pentekoste imekuwa kwetu, desturi ya familia. Tunashuka tunasema, kipindi kile cha televisheni si kilikuwa cha kupendeza sana usiku wa leo. Sijui walifanya nini huko chini kanisani. Bwana Yesu ponya. Lo, rehema! Mnaona, ni desturi ya familia. Mnajua, nilinena katika lugha hivi majuzi. Mimi ni mshiriki wa hili au lile, wajua. Aha. Lo, ni desturi ya familia. Unajua alichosema Mungu? Mungu alisema, mafuta yenu na kondoo dume wananuka katika pua yangu. Hiyo ni kweli, sadaka zenu zimekuwa uvundo. Vivyo hivyo na sadaka za Pentekoste na ugomvi wetu wote wa kimadhehebu na kufanya yasiyofaa, na wanawake wetu na wanaume kufanya jinsi wanavyofanya, mfano wa utaua, kuuchochea muziki na mtu fulani kurukaruka kwa kitambo, alafu yote imeisha. Kama ilimwagiliwa ndoo ya maji, iwapo neno la Mungu litatokea kuwa limekuja na kusema jambo fulani. Kuna shida gani? Sadaka zenu zimeanza kunuka mbele za Yehova. Basi ilikuwa ni kwenye wakati huo ambapo Isaya alitokeza jukwani na kuwaambia, nitawapa ishara ya milele, bikira atachukua mimba. Mnaona haya? Basi si desturi zilizokufa na kanuni za imani, la, bali mafundisho yaliyo hai, Mungu aliye hai aliyefufuka kutoka kwa wafu na yu hai miongoni mwetu. Baadhi yao makanisa haya namna hiyo yanayoamini mambo haya yanakana kwamba kuna kitu kama ishara. Vema, jamaa fulani alijaribu kuniambia mitume 12 pekee ndio waliopokea Roho Mtakatifu. Walikuwa ni hao tu. Naam. Oh, bali sisi tunaoamini neno tunajua tofauti. Tunajua kuwa huu ndio uwepo ulio hai. Kwa kuwa tunajuaje kwamba ni uwepo ulio hai wa Kristo, Roho aliye miongoni mwetu? Hufanya jambo lile lile yeye afanyayo. Huo ndio ushahidi wake. Mzabibu hujulikana kwa matunda unaozaa. Ndipo basi, kama ule mzabibu wa kwanza ulikuja nao wakaandika kitabu cha Matendo nyuma yake, na jambo lile lile ambalo Yesu alitenda, wanafunzi walitenda, basi wakati mzabibu huo ukiinuka tena, unafanya jambo lile lile. Mnaona, Waibrania 13:8 inasema kwamba ni yeye yule. Lo, jamani, inathibitisha kwamba Mungu amemfufua kwa ajili yetu kulingana na neno lake lililoahidiwa. Muhuri wa ahadi. Waefeso 4:30 inasema, msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mmetiwa muhuri hata siku ya ukombozi wenu. Si hadi uamsho ujao, hata siku ya ukombozi wenu, mkibatizwa ndani yake kulingana na Wakorintho wa kwanza 12. Na ndani yake ni utimilifu, wala hakuna dhambi iliyoonekana ndani yake. Yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Mbegu ya Mungu inakaa ndani yake, naye hawezi kutenda dhambi. Anawezaje huku ishara ikiwa pale? Ishara ni ushahidi kuwa amekubalika. Pia vema, unasema mimi hutenda dhambi. Vema, basi kamwe huja kuwa na ishara. Unaona, ishara ndiyo kizuizi, inaonyesha kwamba gharama imelipwa. Shetani akijaribu kukukabidhi, wazia tu hili. Shetani akijaribu kukukabidhi ugonjwa fulani ama akijaribu kukukabidhi kitu fulani, je, unajua cha kufanya? Muonyeshe ishara yako. Hakika ugonjwa humpiga Mkristo. Muonyeshe ishara yako na kumthibitishia kwamba wewe ni bidhaa iliyonunuliwa ya Mungu. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Shikilia ishara juu ya imani yako isiyotikisika katika neno lake lililoahidiwa. Mungu wakati mmoja alitoa alama ya upinde wa mvua kuwa ishara.
Ninafunga. Alitoa alama ya upinde wa mvua kuwa ishara. Ninayapata tu dakika 10 na halafu kuwa na mstari wa maombi. Alidumu mwaminifu kwa ishara hiyo, sivyo? Angali mwaminifu. Maelfu haya yote ya miaka, yeye bado kamwe hata wakati mmoja hajashindwa kuiweka hadharani. Alikuwa mkweli kwa ishara hiyo. Inatuonyesha kwamba yeye daima wala kamwe hatakosa kuheshimu ishara zake. Sijali kama ni Yesu asipokuja kwa miaka 10,000, mnayo ishara bado inampasa kuiheshimu. Haidhuru ni mambo mangapi yanayobadilika na chochote kile, hana budi kuiheshimu hiyo ishara. Yeye alisema ataiheshimu. Vema, anatutarajia sasa kuionyesha ishara yake juu ya imani yetu tuliyopewa na Mungu kwa kila kundi potofu lisiloamini nchini na ulimwenguni linaloamini kwamba ishara na maajabu hayafuati waaminio, na kuwa mkweli kwa ishara hii, nayo inaonyesha kwamba nauli imelipwa nasi tumekubalika kwa ajili ya ufufuo, tukiwa na uhai wa ishara ndani yetu.
That's a cutting message, but it's the truth.
Huo ni ujumbe unaokata, bali ni kweli.
That's what we need.
Hiyo ndiyo tunayohitaji, ni kweli.
God help us to know truth.
Mungu tusaidie kuijua kweli.
You shall know the truth, and the truth shall make you free.
Mtaijua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ninadai kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ninaamini kwamba Mungu hutoa Roho Mtakatifu kama ishara sasa hivi, kabla tu ya kutoka kwa bibi harusi kutoka kwenye kanisa. Ninaamini kuna upuzi mwingi na watu kusema walipaza sauti, walinena katika lugha. Ninaamini mambo hayo, lakini huwezi kutegemea hayo. Unawezaje kutegemea hayo na halafu ulikane neno? Mnaona, ishara ni neno likitambulishwa ndani yako, ikiishi yenyewe. Huyo ni Mungu akijifasiria mwenyewe. Haikulazimu kusema vema, sasa wewe fasiri ndimi zangu. Hilo silo. Yeye hufasiri maisha yako kwa neno. Yeye akilichukua neno lako, kile ulicho, na kulitambulisha neno lake kupitia hapo, hakuna haja ya fasiri yoyote, tayari ipo. Mungu hujifasiria mwenyewe, nasi tutakuwa na ahadi hizi kwa ajili ya siku hii. Lo, Dallas, enyi kundi la kupendeza la Wakristo, msichukuliwe na mambo haya ya siku hizi mnayoona yakiendelea, maana yataangamia. Ionyeshe ishara hiyo siku zote, iweke hadharani hiyo ishara. Soma Biblia, fikia kila kitu, na kama roho yako ndani yako haisemi amina kwa hiyo, basi afadhali urudi nyuma, ubadilishe hiyo ulionayo kwa ishara. Hujapata hiyo. Ninajua hayo ni mengi sana kusema hapa alasiri moja, na hivi sasa ni saa 10:30. Ni wakati sasa, na kama tunaweza kutoka ifikapo saa 11 pamoja na mstari wa maombi. Je, mnaamini ya kwamba Yesu Kristo anaishi na kutawala leo hii? Mnaamini yale niliyowaambia kuwa ni kweli? Ndiyo ishara inayohitajika. Ninaweza tu kunena kilicho kweli. Ninanena tu kile nionacho, ninachosikia, kilichofunuliwa kwangu. Na sababu yangu ya kusema hili, kati ya makumi ya maelfu mara maelfu ya nyakati, hakuna hata wakati mmoja imewahi kukosa kuwa kweli. Sasa hiyo haina budi kuwa ni Mungu. Hiyo haina budi kuwa ni Mungu. Vema. Je, Mungu angeweza kumpa huduma kama hiyo mtu ambaye hajui kile anachozungumzia? Hivi angejitambulisha mwenyewe kama huyo mwonaji hapo, na kisha ageuke na kumpa neno lililochanganyishwa? Jamaa anayekataa hilo ndiye aliyechanganyikiwa, wala Mungu hajachanganyikiwa. Mungu ndiye anayejifasiria mwenyewe. Pokea ishara, usiegemee kwenye kujiunga na kanisa lolote au mapokeo yoyote au chochote. Pata ishara, shikilia hiyo. Ndiyo kitu cha pekee ambacho Mungu atatambua. Ukifika kwenye wakati ule, ikifikia kifo chako, heri ushikilie hiyo ishara juu yako, ukijua ya kwamba katika siku ya kuja kwake, ule ufufuo, inaweza kuiwasilisha hiyo ishara. Haitakuwa katika mwili huu, huu umeoza, bali katika huyu Roho asiyeweza kufa ni uzima wa milele. Ishara hutulia hapo, naye aliahidi itamfufua tena katika siku ya mwisho. Yesu Kristo yuyo huyo yupo hapa. Yeye ndiye mjumbe. Yeye ni huu hapa ujumbe, na yeye ndiye mjumbe hapa kuutambulisha ujumbe wake. Mimi siye mjumbe, yeye ndiye mjumbe, na huu ndio ujumbe.
Basi ikiwa una roho inayopingana na huo, inawezaje kuwa ni mjumbe wa ujumbe? Ishara pekee ndiyo itakayoutambulisha. Amina. Ninajisikia wa kidini kweli, najisikia hivyo. Ninajisikia kama ninaweza kupaa niende sasa hivi, kwa kuwa ninamjua yule niliyemwamini na nimeyaona maisha yangu yakitambulishwa na yeye katika kufufuka kwake. Uwepo wake upo hapa. Ukubalini enyi marafiki, tafadhali upokeeni chini katika moyo wenu. Ninajua sote tunakuja huku juu kuzunguka madhabahu na kuomba. Hilo ni wazo la kale la Kimethodisti. Kamwe hawakufanya hivyo katika Biblia. Biblia ilisema wote walioamini walibatizwa. Hiyo ni kweli. Hakuna kitu kama mwito wa madhabahuni katika Biblia. Hicho ni kitu tulichoongeza ambacho ni sawa. Chochote Mungu anachobariki ni sawa. Kama vile wanavyotia nguo mafuta. Hakukuwepo na kitu kama hicho katika Biblia. Walichukua kutoka kwa mwili wa Paulo leso na nguo. Lakini njia yoyote ile unayotaka kuifanya ni sawa, kitini mwako, madhabahuni, popote pale. Jambo la pekee, iweke hiyo ishara kwako. Halafu ujiangalie mwenyewe na uone ni aina gani ya maisha yanayoendelea, uone kama hiyo imewekwa kazini au bado. Ikiwa haijawekwa kazini, basi weka chochote ulicho nacho kando na urudi mpaka ishara itakapowekwa kazini.
Let us pray.
Na tuombe. Baba wa mbinguni, labda nimenena kwa pupa, lakini Bwana, msumari utawezaje kushika isipokuwa uupigilie? Ninaomba Baba kwamba utapigiliwa ndani ya moyo wa watu kusudi waweze kuona kwamba si jambo lolote la ubishi, si kwamba ninajaribu kutambulisha shirika fulani, ukoo fulani, dhehebu fulani, mtu fulani, ama mimi mwenyewe au mtu yeyote mwingine. Ni Yesu Kristo. Nitayaweka madhehebu hayo yote pamoja. Hayo ni sita kwa dazani moja na nusu ya lile lingine, kulingana na neno lako. Maskini mama kahaba, Biblia katika Ufunuo 17 alikuwa ndiye mama wa kila mmoja wa hao makahaba. Basi wasingeweza kuwa ni wanaume, walikuwa makahaba, nao wote waliingia katika kitanda cha ulimwengu. Nasi tunaona imefanyika hivyo, Wapentekoste na wote, bali Yesu ungali unabaki Yesu. Jalia wasisikilize ujumbe wa kanisa, ila ujumbe wa Kristo, neno. Naomba ujitambulishe mwenyewe Bwana leo hii pamoja na waaminio. Waponye wagonjwa wote, samehe dhambi zetu Bwana. Naomba kama mtumishi wako, naomba usamehe dhambi zangu na usamehe dhambi za watu hawa. Ninatumaini Bwana, kila mmoja wao hapana shaka amesaidia katika matoleo, kulipia majengo, nao wametumia fedha zao, nao wamefanya kila kitu Bwana. Ee Mungu, ninaomba ya kwamba hakutakuwako hata mmoja wao atakayeikosa Bwana. Jalia kila mmoja. Ninafanya hayo kwa uaminifu, na hata hivyo Bwana, lazima uwe mkali. Tunajua kusahihisha ni upendo. Upendo husahihisha. Nami ninaomba kwa kuwa hiyo ndiyo sababu wewe uliwasahihisha watu wako, ni kwa sababu uliwapenda, na kila dhambi haina budi kujibiwa. Pia Baba, ninaomba ya kwamba wewe utazisamehe dhambi zetu sasa tunapoziungama. Tumetembelea mbali Bwana, ninatambulishwa na watu hawa wa Pentekoste Bwana. Mimi ni mmoja wao. Nami naomba Mungu kwamba wewe utatusamehe sote na uchukue baadhi ya hawa viongozi na kuwageuza na kuwafanya waelekeze macho yao Kalvari huko wakati mmoja, na ndipo watasahau kuhusu kile kiwapasacho kuwa mzee wa jimbo au askofu ama chochote kile, na kujua kwamba sisi si mabwana wakubwa katika ufalme huu. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Ninaomba ya kwamba utatusaidia sasa. Jitambulishe mwenyewe miongoni mwetu leo hii. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Sasa kabla tu hatujaanzisha mstari wa maombi, huenda kuna mtu hapa ambaye hajawahi kuwa hapa hapo kabla. Sijui wewe ni nani, bali Mungu anakujua. Kama nimesema kweli, Mungu na aitambulishe kama ni kweli au la. Hilo ndilo thibitisho lake. Kama amefufuka kutoka kwa wafu, yeye yule jana, leo na hata milele. Alisema katika Yohana 14:12, yeye aaminie, si yule anayejifanya kuamini, yeye aaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya pia. Hiyo ni kweli. Mtu fulani alisema, kubwa zaidi mtafanya.
Hiyo ni kweli. Kasema, vema, tunahubiri Injili, hiyo ni kuu zaidi. Yafanye tu mambo aliyofanya, hiyo itanithibitishia. Unaona, ndipo tutazungumzia zilizo kuu zaidi. Ninaweza kukuonyesha mambo makuu zaidi anayofanya sasa kuliko aliyofanya wakati yeye alipokuwa duniani. Na hiyo si tu kuhubiri Injili, pia hiyo ni katika ishara na miujiza. Hatuna wakati kwa hayo. Aminini tu, na hebu Mungu wa mbinguni, yule aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu na amemwasilisha hapa akiwa hai kwetu baada ya miaka 2000, autambulishe ujumbe huu kwamba ni sahihi. Ishara haina budi kuwekwa kazini. Sasa nyinyi mlio na magonjwa na matatizo, ombeni, semeni tu kwa uaminifu, Bwana, ninaamini ya kwamba wewe ni kuhani mkuu awezaye kuguswa na mambo ya udhaifu wetu. Nasi tunaambiwa na mhudumu huyu hapa ya kwamba wewe uko pamoja nasi hapa. Basi nakutaka wewe uwe hapa pamoja nasi na ujitambulishe mwenyewe. Sasa ombeni kila mmoja wenu. Sasa ni jukumu la Mungu kusema jambo. Ni wakati wa jinsi gani? Lo, jamani, laiti mngaliweza tu kujua jambo fulani, jinsi mnavyojisikia wakati hiyo ikija. Ulimwengu wote ni wako. Amina. Hakuna pepo atakayetenda chochote. Yeye ni kiumbe kilichoshindwa. Bwana wangu yupo. Yote yako mikononi mwetu. Amina. Tafadhali iweni kimya kabisa, msitembee. Kaeni kimya. Nyinyi kwenye viti vya magurudumu na kadhalika, msidhanie kuwa hamjiwezi. Aminini. Wewe umepitia kwenye mistari ya maombi na umeshindwa na kushindwa. Haikuwa ni mhudumu aliyekuombea aliyeshindwa, ni imani yako. Nawe umeanza kuwazia kuwa hutafanya lolote. Wewe amini. Hapa, hii hapa nuru, hii hapa juu ya maskini mama mweusi anayeketi hapa nyuma, aliyesimama huku ameinua mikono yake hivi. Naam, ulikuwa unaomba. Naam, unaniamini mimi kuwa ni nabii wake au mtumishi wake? Sipaswi kusema hayo, maana huwakwaza watu sana. Una nini nzuri? Huyu hapa mwanamume mzungu, mwanamke mweusi, kama tu ilivyokuwa Bwana wetu na yule mwanamke kisimani, jamii mbili tofauti. Aliwafanya wajue kwamba hakuna tofauti katika jamii. Rangi zetu hazina uhusiano wowote nalo. Sisi sote tunaweza kupeana damu mmoja kwa mwenzake. Mungu alifanya wa damu moja mataifa yote. Una maumivu ya kichwa, maumivu makali ya kichwa, halafu una mzigo moyoni mwako. Huo ni kwa ajili ya yule mtoto, na wewe anateseka. Hiyo ni kweli kabisa. Je, hiyo ni kweli? Hiyo ni kweli. Mama huyu anayeketi karibu na wewe hapo anaonekana kutambulishwa na wewe, ambaye ni mama yako. Hiyo ni kweli. Naye ana shida fulani. Je, unaniamini mama? Unaamini? Shida yako ni maumivu ubavuni mwako. Hiyo ni kweli. Ni ubavu wako wa kuume unaouma. Je, hiyo ni kweli? Inua mkono wako kama hiyo ni kweli. Haitakusumbua tena. Unaamini ikiwa Mungu anaweza kuniambia kuwa wewe ni nani? Bibi Lol. Sahihi. Vema, nenda zako, Bwana Yesu anakupa haja yako. Moja kwa moja kwenye mwisho pale yupo maskini mama mwingine mweusi ameketi akiangalia. Hiyo karibu karibu imrarue vipande vipande. Ananiangalia moja kwa moja, anaamini. Hicho, hamuoni kitu hicho papo hapo karibu naye? Anasumbuliwa na tatizo la figo. Hiyo ni kweli. Imekwisha sasa. Yeye amekuponya. Amina.
Why don't you believe? If thou canst believe, all things are possible.
Mbona usiamini?
You believe that?
Kama unaweza kuamini, mambo yote yanawezekana. Je, mnaamini hilo? Hapa kuna Waangalie watu weusi.
Look at the color. White folks.
Imani yenu iko wapi, enyi wazungu? Huyu hapa mama mweusi ameketi moja kwa moja hapa akiniangalia moja kwa moja. Kwa namna fulani ni mama mnene, ana shida kwenye goti lake.
Pia ana tatizo, ana tatizo la moyo.
She's also got trouble.
Naam, naye ana udhaifu, moyo kudunda upesi na mambo kama hayo, hasa unapojaribu kulala chini, kusongwa roho.
She got heart trouble.
Unaona, hayo yalifanyika jana usiku. Kumbuka, siyasomi mawazo yako, bali ninajua kile ulichoombea. Ulitaka uitiwe jambo hili leo hii, na yeye amekujibu. Sasa pia ni vigumu kwako kusimama kwa sababu una baridi yabisi. Hiyo ni kweli. Na halafu kitu kingine, una ugonjwa wa tumbo ambao ni uvimbe ndani ya tumbo. Hiyo ni kweli. Sasa je, unaniamini mimi kuwa ni nabii wake? Nitalisema kwa vyovyote vile. Amini nawe utaponywa. Vipi kuhusu shida yako ya tumbo? Je, unaamini kwamba Mungu ataponya ugonjwa wako wa tumbo unayeketi hapo pia? Je, unaamini hilo? Vema, basi unaweza kuwa na uponyaji wako wa tumbo lako. Amina. Unataka kuacha uvutaji wa sigara hapo mama? Unaamini kwamba Mungu atakufanya uache uvutaji sigara? Umekuwa ukijaribu kwa muda mrefu. Una shida ya tumbo pia. Umekuwa ukijaribu kuacha sigara. Hiyo ndiyo inayosababisha tatizo la tumbo lako. Je, utaziacha? Ninazipinga kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo kwa sababu ya imani yako kumgusa. Ninakupa changamoto kumwamini Mungu. Huyu hapa maskini mwanamke anayeketi hapo akiombea nani wake, mpendwa wake kwenye hospitali anayekufa kwa kansa.
Right.
Vema, ni mjomba. Hiyo ni kweli.
It's an uncle. That's right.
Ama wewe ni mke wa mhudumu. Wewe amini kwa moyo wako wote, mtu huyo atapona. Ninakupa changamoto kumwamini Mungu. Hiyo ni nini? Utambulisho huyo Yesu Kristo. Unasema, Kristo ni nini? Yeye ni neno. Hapo mwanzo alikuwako neno, neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno akafanyika mwili akakaa miongoni mwetu. Neno ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, huyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hivi huwezi kuona neno limekuja miongoni mwetu katika siku za mwisho? Ni Roho Mtakatifu akichukua neno la Mungu na kumtambulisha Yesu Kristo ambaye ni ishara. Amina. Je, mnaamini? Ni wangapi walio na kadi za maombi? Hebu wote upande huu walio na kadi za maombi wasimame kwenye mstari huu hapa. Simameni tu wote upande ule, upande huo tu, simameni hapa kwenye marefu. La, kwenye marefu ya upande wa kuume pekee tafadhali, papo hapo. Mabawabu, nendeni mahali penu. Halafu wakimaliza wengine wasimame baada ya wao kupita, halafu vinginevyo na upande ule mwingine. Sasa hebu kila mtu awe na kicho. Roho Mtakatifu alichukua mkutano, kwa hiyo kulikuwepo ya kutosha ambayo yamesemwa na kufanywa ili kuthibitisha. Ni wangapi wanaamini yeye yupo hapa? Ni wangapi wanaamini hiyo ndiyo ishara? Ni wangapi wanaamini ni neno? Angalieni. Ni wangapi wanajua kwamba kitabu cha Waebrania kilisema kwamba neno la Mungu huyatambua mawazo yaliyo moyoni? Ni wangapi wanajua hilo? Ni wangapi wanajua kwamba hiyo ndiyo sababu Yesu angeweza kutambua mawazo yaliyo katika moyo wao, kwa sababu yeye alikuwa ni neno? Ni wangapi wanaamini hilo? Ni wangapi wanaamini kwamba hilo ndilo lililokuwa na manabii, ndio waliojiliwa na neno? Sasa neno likiturudia sisi, litafanya jambo lile lile. Basi neno linalotambulisha neno linawezaje kukosea kwa neno? Lo, rehema! Kicho we mama huyu anayeketi hapa analo jambo fulani moyoni mwake pia. Ilitokea tu kwamba niligeuka na kulishika. Wewe si ni Bibi Grant? Sikujua hilo, lakini wewe ni Bibi Grant, maana ninakuona nalo.
You got a nervousness is bothering you. You got your son's got something another.
Una hali ya wasiwasi inayokusumbua. Una mwanao ana kitu fulani kingine, damu yake ni kama inadondoka. Ninakupa changamoto kuamini. Amina. Yeye ndiye Bwana wa hali hiyo, ndiye Bwana wa mauti. Na tuombe. Bwana Yesu, huku uwepo wako ukitutia upako hapa katika jengo hili, nasi tunajua huyu ni Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana ya kwamba utamponya kila mtu atakayezivaa leso hizi. Wakati mmoja tunafundishwa katika Biblia kwamba watu wako moja kwa moja kwenye wajibu wao walikuwa wakivuka bahari ya Shamu, nayo bahari ikawazuia wakiwa njiani kuelekea nchi ya ahadi.
Mungu aliangalia chini kupitia hiyo nguzo ya moto kwa macho yenye hasira, nayo bahari ikaogopa ikarudi nyuma.
God looked down through that pillar of fire with angry eyes, and the sea got scared, moved back, and Israel went on to the promised land, right in the line of duty.
Na Israeli wakaenda kwenye nchi ya ahadi moja kwa moja kwenye wajibu wao. Ee Bwana Mungu, naomba macho yako yaangalie kupitia damu ya Yesu Kristo moja kwa moja kuingia kwenye ishara hii hapa ambayo tunashikilia juu ya leso hizi leo.
Oh Lord God, let your eyes look through the blood of Jesus Christ down into this token here that we're holding over these handkerchiefs today.
Pia naomba kwamba yeyote atakayevaa hizi, jalia ugonjwa utishwe ukasonge nyuma na kuwaacha watu wako wavuke kuingia kwenye ahadi ya afya njema.
And may everybody that wears this, may the sickness get scared. May it move back and let your people cross to the promise of good health. Prayer of faith shall save the sick.
Maombi ya imani yatamuokoa mgonjwa.
In the name of Jesus Christ, may it be so. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, na iwe hivyo. Amina. Ni wahubiri wangapi waaminio wa Methodisti waliopo hapa?
How many believing Methodist preachers are here?
Wahubiri wa Kibaptisti, wahubiri wa Kipresbiteri, wahubiri wa Kibaptisti, wa Kilutheri au wa Pentekoste.
Baptist preachers, Presbyterian preachers, Baptist preachers, Lutheran or Pentecostal.
Ni wangapi wenu wanaamini hili kuwa ni kweli?
How many of you believe this to be the truth? Come here and stand by me while we pray for the sick then.
Njooni hapa na kusimama karibu nami wakati tukiwaombea wagonjwa.
Come here, all you preachers that believe.
Basi njooni huku juu, nyinyi wahubiri wote mnaoamini. Ni sawa, sivyo, ndugu Grant?
Brother Grant,
Hiyo ni sawa. Aha.
come down here, brother. Brother Grant's got a ministry of praying for the sick.
Njoo hapa chini ndugu. Ndugu Grant anayo huduma ya kuwaombea wagonjwa.
A gallant man, a good man, a man that God hears and answers prayer for.
Mtu hodari, mtu mwema, mtu ambaye Mungu humsikia na kujibu maombi yake.
Brother Grant.
Ndugu Grant, nina furaha kumkumbatia leo hii na kusema hayo.
Happy to put my arm around him today and say that. Brother.
Na ndugu yangu sasa atakuwa hapa chini akiomba pamoja nami.
Now, he's going to be down here praying with me. When you come through this line, just like you was coming beneath the cross.
Unapopitia mstari huu, kama tu ulikuwa ukija chini ya msalaba, ndugu, pangeni mistari miwili papa hapa, papa hapa.
Brother, make a double line right here. Make a double line.
Pangeni mistari miwili, baadhi hapa juu, wengine hapo chini.
Some up here, some down here.
Ndugu Roy Borders, uko wapi?
Brother Roy Borders, where you at?
Ndugu Roy Borders, nilifikiri alikuwa hapa.
Brother Roy Borders. Looking here at the ministers, would you?
Angalieni hapa kwenye wahudumu, mtafanya hivyo?
Look at there.
Angalieni pale.
That makes me feel good, brother.
Hiyo hunifanya kujisikia vizuri ndugu.
Ministers of the cross.
Wahudumu wa msalaba, watu wanaosimama hapa kujitambulisha wenyewe na ujumbe.
Men who stand up here to identify themselves with the message.
Ni nini kinachoweza kutendeka?
What can happen? Now look, don't lay it on to the ministers now.
Sasa angalia, usiuweke juu ya wahudumu sasa, wamekuja kujitambulisha.
They come to identify themselves. When you pass through here, hold the token before you.
Unapopitia hapa, shikilia ishara mbele zako.
Lord Jesus, I confess my sins.
Bwana Yesu, nimekiri dhambi zangu.
In return, you have given me the baptism of the Holy Ghost.
Kama malipo, wewe umenipa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I am a purchased product. Sin, sickness, or can't hold me from here on.
Mimi ni bidhaa iliyonunuliwa.
I'm moving upright.
Dhambi, ugonjwa au chochote hakiwezi kunishikilia tangu sasa na kuendelea. Ninasonga vizuri.
Hold that oh before you pass through here.
Shikilia hiyo mbele zako na upitie hapa, naye Mungu atakuponya, nawe utatoka hapa ukishangilia, mwenye furaha, na utakuwa mzima.
God will heal you. Go out of here rejoicing, happy, be well. Do you believe it?
Je, mnaamini hilo? Sasa kila mtu humu ndani, hebu tuinamishe vichwa vyetu ndugu, tukiwa pamoja.
Now, each person in here, let's bow our heads, brethren, while together. We don't know what's going to happen.
Hatujui kinachoenda kutendeka.
We just don't know.
Hatujui kabisa. Hakuna haja yoyote kwa mtu yeyote aliye mgonjwa kuondoka kwenye jengo hili alasiri ya leo.
There's not any reason for any sick person to leave this building this afternoon. Hold that token in your heart.
Shikilia ishara hiyo moyoni mwako, pita moja kwa moja kwenye mstari huu wa maombi ambapo wahudumu ambao wameweka maisha yao wakfu kwa ajili ya huduma watasimama hapa wakiwawekeeni mikono mnapopita.
Pass right through this prayer line where ministers who have consecrated their lives to the service is going to stand here laying hands upon you as you pass through.
Unasema, ulifanya hivyo kwa sababu gani ndugu Branham?
So what'd you do that for, Brother Branham? I want you, everyone, to know that just I'm not the healer.
Ninawatakeni kila mmoja kujua kwamba nini tu, mimi siye mponyaji.
These men have just as much right to pray for the sick as anybody else.
Watu hawa wana haki ya kuwaombea wagonjwa kama mtu mwingine yeyote. Kusema kweli, ninaamini Mungu angejibu maombi yao kabla hajajibu yangu.
Frankly, I believe God would answer their prayers before He moved mine. I'm tired, wore out, and everything. I believe He'd answer their prayer.
Nimechoka na ni mchovu na kila kitu. Naamini ya kwamba ye angeyajibu maombi yao. Nao hawa hapa wamesimama moja kwa moja kati yake kujitambulisha wenyewe bila kuaibika kuchukua mahali pao.
And here they stand right in the midst of it to identify themselves. Not ashamed to take their place. I appreciate men like that.
Ninawathamini watu kama hao. Sasa ndugu, ninajua hisia yenu.
Now, brethren, I know your feeling. I'm one with you.
Mimi ni mmoja wenu.
I'm the one that's weaved my net with you out here in Texas to try to catch every one of them fish that God's ordained to life out there.
Mimi ndiye niliyeunganisha wavu wangu nanyi hapa Texas kujaribu kushika kila mmoja wa hao samaki ambao Mungu amewakusudia uzima huko nje.
I'm doing my very best.
Ninafanya yote niwezayo.
I'm with you 100%.
Niko pamoja nanyi 100%.
Sometimes I scold and holler about organizations and things.
Wakati mwingine ninakemea na kupaza sauti dhidi ya madhehebu na kadhalika.
That don't mean I'm against you, my brother.
Hiyo haimaanishi kwamba ninawapinga ndugu yangu.
I mean I'm against the system that would separate us from being brothers because of some religious doctrine.
Inamaanisha kuwa ninapinga mfumo ambao ungetutenga kutoka kuwa ndugu kwa sababu ya mafundisho fulani ya kidini.
We are brothers by the baptism of the Holy Ghost.
Sisi ni ndugu kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
We hold the same token. We receive the same blood.
Tunashikilia ishara ile ile.
So let's believe that.
Tumepokea damu ile ile.
We can meet there, can't we, brother?
Kwa hiyo hebu tuamini hilo.
Every one of us under the blood.
Tunaweza kukutana huko, sivyo ndugu? Kila mmoja wetu chini ya damu.
I was ordained a Baptist.
Sasa niliwekwa wakfu Mbaptisti.
Maybe you're a Methodist or Lutheran or Presbyterian, Pentecostal oneness, two-ness, threeness, or whatever you have, Church of God, whatever.
Labda wewe ni Mmethodisti ama Mlutheri au Mpresbiteri, Mpentekoste, umoja, uwili, utatu ama chochote ulicho nacho, Church of God, chochote kile.
That don't make any difference. We can't agree upon them little things. Let's forget about it then.
Hiyo haileti tofauti yoyote. Hatuwezi kukubaliana juu ya mambo hayo madogo.
Hebu tusahau hayo basi. Kitu fulani tunachoweza kukubaliana juu yake kwamba Yesu Kristo Mwokozi wetu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka tena na kutupa ishara.
Something we can agree upon, that Jesus Christ, our Savior, died for our sins, rose again to give us a token. We're standing here with our prayers over these sick brothers and sisters that pass through this line.
Tunasimama hapa pamoja na maombi yetu kushikilia juu ya ndugu hawa na dada wagonjwa wanaopitia kwenye mstari huu.
I'm going to believe it with all my heart.
Nitaamini kwa moyo wangu wote. Niliona jambo fulani likitendeka papo hapo.
I seen something happen right then, Amen.
Amina. Ninajua mnafikiri nina kichaa, bali najisikia vizuri na kichaa.
I know you think I'm crazy, but I'm feeling good crazy. I just hope I stay this way. Yes, sir.
Natumaini tu ninaweza kubaki namna hii.
I just feel wonderful this way.
Naam Bwana, ninajisikia vizuri sana hivi. Na tuombe.
Let's pray. Lord Jesus,
Bwana Yesu, ninaondoka kwenye mimbara hii kutembea hapa chini ili kujitambulisha na ndugu hawa.
I'm walking off this platform down here to identify myself with these brothers. I'm identifying myself with them as we all are holding our tokens in our hands and in our hearts.
Ninajitambulisha nao huku sisi sote tunashikilia ishara zetu mikononi mwetu na mioyoni mwetu, huku tukitii amri yako kuweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
As we obey your command to lay hands upon the sick, and they shall recover.
Jalia kila mtu anayepitia hapa wawasilishe ishara yao kwamba wamepokea Roho Mtakatifu, kwamba wao ni mwana wa Mungu aliyezaliwa upya, kwamba wanaamini kwa moyo wao wote.
May every person passing through here present their token that they have received the Holy Ghost, that they are a born again child of God, that they believe it with all their heart. And as they pass through, may they curse that disease and affliction of their body.
Na wanapopitia, jalia waulaani ugonjwa huo na mateso ya mwili wao, na jalia watoke hapa wakishangilia, wakijua kwamba imani yao imewaponya.
And may they go out here rejoicing, knowing that their faith has made them whole.
Pia Bwana Mungu, kama tulivyoweka Agano la Kale mikono yetu juu ya kafara kujitambulisha wenyewe na kafara, tunaweka mikono yetu juu ya Yesu na kujitambulisha na yeye.
Lord God, as we laid the Old Testament, our hands upon the sacrifice to identify ourselves with the sacrifice, we lay our hands upon Jesus and identify ourselves with Him.
Yeye aliweka mikono yake juu yetu sasa katika huduma, akijitambulisha mwenyewe pamoja nasi kwa ishara na maajabu.
He laid His hands upon us now in the ministry, identifying Himself with us by signs and wonders, and we are laying our hands upon the sick to identify ourselves with them with our faith connected with them.
Nasi tunaweka mikono yetu juu ya wagonjwa kujitambulisha pamoja nao, pamoja na imani yetu ikiunganishwa nao. Ugonjwa lazima uondoke.
Sickness has to go.
Na jalia uondoke katika jina la Yesu Kristo tunapotembea hapa chini kuupokea.
May it do it in the name of Jesus Christ as we walk down here to receive it.
Hebu kusanyiko lote liombe.
Let all the congregation pray. Roy or somebody come here, stand by this microphone and keep the line straight.
Roy au mtu mwingine aje hapa na asimame karibu na mikrofoni hii na udumishe mistari ikiwa imenyooka.
Look, as you pass through here now, come believing, come praying.
Angalieni, mnapopitia hapa sasa, njoo ukiamini, njoo ukiomba.
Just go lay hands on the sick. Come right to pray.
Tunaenda tu kuweka mikono juu ya wagonjwa. Pitieni moja kwa moja, ombeni.
When you pass through the line of this ministry, if you're walking on crutches, lay them down and walk on.
Unapopitia mstari wa hao wahudumu, kama unatembea kwa mikongojo, iweke chini na uende ukitembea. Kama umekuwa na kansa, ugonjwa, sema daktari amefanya yote awezayo kufanya, amefanya yote aliyoweza, naye alisema itanibidi kufa.
If you've had cancer, sickness, say, the doctor's done all he can do, he's done all he could, and he said, I have to die. I'm not going to die. Here's my token, Lord. You promised me a 70.
Sitakufa.
I'm going right through here doing it.
Hii hapa ishara yangu Bwana, umeniahidi 70.
See, do that. You it. In Jesus' name, may it be so.
Ninapitia moja kwa moja hapa nikifanya hivyo.
Amen. All right.
Mnaona, fanyeni hivyo. Je, mtafanya hivyo? Katika jina la Yesu na iwe hivyo. Amina. Vema, acha mstari upite. Naamini mashaka yangu yote yamezikwa kwenye chemichemi. Je, mnaamini hayo? Amina. Lo, Yesu ni wa ajabu. Baadhi yao walikuwa kwenye vitanda hivyo vya wagonjwa na machela, walisimama moja kwa moja na kuondoka wakitembea, wakiviacha tu vimewekwa hapo, nao wakaondoka wakitembea.
Do you believe it? Isn't he wonderful? Some of them was on those cots and stretchers, got right up and walked away. Just left them laying there and walked away.
Lo, ni kwamba kila mtu anaweza kuponywa sasa ambaye ataliamini.
Oh, it's everybody can be healed now that will believe it.
Je, mnaamini?
Do you believe it?
Hebu tupe sauti, nampenda.
Let's give us a chord. I love him.
Waweza dada, ule wimbo wa kale, nampenda, nampenda, kwani.
Will you sing the old song, I love him, I love him because. Let's all just raise our voices and our hands, our hearts to God and say, I love him, I love him because he first loved me.
Hebu sote tuinue tu sauti zetu na mikono yetu, mioyo yetu kwa Mungu na tuimbe, nampenda, nampenda, kwani alinipenda kwanza.
Everybody now.
Kila mtu sasa. Nampenda, nampenda, kwani alinipenda kwanza na kununua wokovu wangu Kalvari. Mama amesimama kutoka kwa kiti cha magurudumu, anatembea kupitia hapa akisaidiwa na wanaume wawili.
A lady up by the wheelchair walking across here with the support of two men. Let's wave our hands to God.
Na hebu tumpungie Mungu mikono yetu.
I love him.
Nampenda, nampenda, kwani alinipenda kwanza na kununua wokovu wangu Kalvari. Hebu na tumsifu tu sasa kila mtu.
Let's just praise him now, everybody.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Jinsi tunavyokushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wema wako, uwepo wako.
How we thank you, Lord Jesus, for your goodness, your presence.
Lo, tunakushukuru kwa ajili ya ishara Bwana.
Oh, we thank you for the token, Lord. We are saved and filled with the Spirit, the Holy Ghost surging our
Tumeokolewa na kujazwa na Roho, Roho Mtakatifu akitapakaa milini mwetu sasa.
Jinsi tunavyokushukuru kwa hili Baba. Lo, katika jina la Yesu tunakushukuru. Amina, amina. Kila mtu peana mikono useme Bwana asifiwe. Peaneni mikono nyinyi kwa nyinyi mseme Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Vema, sasa sote pamoja tena. Nampenda. Mikono ikiinuliwa, mioyo imeinuliwa. Na onyesha tu kutoka moyoni mwako. Kwani alinipenda kwanza. Je, mtafumukana na kununua wokovu wangu mtini Kalvari. Sasa hebu tuinamishe vichwa vyetu kwa uchaji sana, wakati nikigeuza ibada sasa kwa ndugu Grant kwa ajili ya kufumukana, nikimshukuru kila mmoja wenu. Kwanza nikimshukuru Bwana kwa wema wake, rehema zake na hakikisho ambalo natumaini tumeacha mioyoni mwenu kwamba hatupo hapa peke yetu. Jemedari wetu mkuu yu miongoni mwetu, kelele za mfalme zimo kambini. Nasi tunamshukuru Bwana kuona nguvu zake kuu na rehema zake kuu. Na sasa hebu tuinamishe vichwa vyetu kwa uchaji. Ndugu Grant.